Kuabudiwa. Amen. Tunaenda tukiimba, ametenda maajabu, na ninajua ametenda maajabu kwako. Ametenda mambo mengi, miujiza mingi ambayo hakuna mtu anayeweza kusema ni kiasi gani. Haleluya.
Amen.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu ambayo hata mimi siwezi kueleza. Mungu wa mwanzilishi peke yake. Oh, aliye na miujiza. Aliniponya mimi, aliniokoa mimi. Mungu wa mwanzilishi, kama si yeye ningekuwa wapi mimi? Oh, haleluya. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi. Oh, siwezi kueleza. Oh, Mungu wa mwanzilishi tenda maajabu. Oh, nami siwezi. Ametenda. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza. Oh, ametenda. Oh, siwezi kueleza. Ametenda. Oh, amefanya miujiza nami siwezi kueleza. Oho. Oh, ametenda. Oh, haleluya. Mimi
Nami siwezi kueleza.
Oh, oh.
Ametenda maajabu.
Oh, ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Oho. Mimi siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Ametenda, ametenda maajabu. Oh, siwezi. Yesu.
Ametenda maajabu.
Oh, ameponya watu wengi nami siwezi kueleza. Siwezi. Oh, siwezi kueleza.
Siwezi
Siwezi, siwezi.
Ametenda maajabu.
Oh, siwezi.
Nami siwezi
Haleluya. Oh,
Ametenda maajabu.
oh, ametenda.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
I thank God of the founder who dwells in his servant.
Ametuajalia sote.
He has enabled all of us.
Mungu ametukusanya pamoja asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la kutufungua ambalo limefichwa ndani ya moyo wa mtumishi wake.
God has gathered us together this morning for the sake of the word to deliver us that he has hidden in the heart of his servant.
Wengi wametaka lakini hawajawezeshwa.
Many have wanted, but they were not enabled.
Lakini Mungu ni wa huruma na maombi ya mtumishi wake amekuwezesha, amekuajalia uko mbele za Mungu asubuhi ya leo.
But God of mercy, by the prayers of his servant, he has enabled you. You are before God this morning.
Amen.
Amen.
Hukujileta mwenyewe, umeletwa na Mungu.
You never brought yourself. You've been brought by God.
Kusudia moyoni mwako kumsikiliza mtumishi wa Mungu kwa bidii, maana ana maneno ya ajabu ambayo Mungu ambaye mwanzilishi ameyaficha ndani ya moyo wake.
Determine in your heart to listen to the servant of God diligently, because he has the wonderful word that God of the founder mother has treasured in his heart.
Maana Mungu ndiye anayenena naye, naye ndiye anayempa maneno ya kutuokoa, maneno ya kutufungua.
Because it's God talking to him, and it's the one giving unto him the word to save us, the words to set us free.
Amen.
Amen.
Injili yaja kwa ajili yako.
For your sake, the gospel is here.
Kubali, tulia, sikiliza, jifunze, mpokee neno la kukufungua.
Accept, be settled, and listen, learn, receive him. The word to set you free
Liko tayari tayari ndani ya mtu wa Mungu.
is very ready in the man of God.
Liko tayari neno la kutufungua.
Very ready to set you free.
Naomba ndugu zangu tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you, brethren, we bow down our heads.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Bwana asubuhi ya leo, vile Mungu umetuvuta kwa maombi ya mtumishi wako Bwana, umetulinda kuanzia Jumapili. Bwana, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo. Nakushukuru Mungu mwema, Mungu wa mama mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako, umetayarisha neno Bwana la kufungua roho zetu, la kutusongeza mbele. Mungu mwema, ajalia watu wako ambao Mungu umewavuta kwa mbele zako Bwana, wape kumpokea mtumishi wako, wape Bwana kujifunza yote ambayo Mungu umeyatayarisha ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini Masihi uko pamoja nasi, nani katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen, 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 amen. Ndugu zangu, neno linakuja.
Brethren, the word is coming.
Jiweke tayari, jitayarishe, furahia, maana neno linakuja.
Be ready and prepare yourself. Be happy because the word is coming.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Let's clap to the Lord Jesus.
Mtumishi wa Mungu, karibu kwa neno la kutufungua ambalo Mungu wa mama mwanzilishi amekupa.
Welcome the man of God. Give us the word God the Father Mother has given you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace?
Namshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutuleta pamoja tena asubuhi ya leo
for bringing us again together this morning.
baada ya kutulinda
After securing us
wiki ya shughuli nyingi,
a week full of activities,
lakini tunamrejeshea Mungu shukurani
but we return gratitude to our God
kwa usalama na ulinzi
for the safety and the security
hata tumefika tena kukusanyika pamoja.
till again we've gathered together this morning.
Kwa hivyo tumeletwa tena mbele za Mungu wetu.
So we have been brought again before our God.
Ni Jumapili njema.
A very good Sunday.
Tuko safarini.
We are traveling.
Aliye safarini hachoki.
One traveling is never weary.
Aliye safarini hachoki.
One traveling is never weary.
Yesu Kristo alikuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
Jesus Christ came under the sun to salvate men from their sins.
Naye alitupa njia.
And he gave us the way forward.
Iwapo umetenda dhambi, anasema Yesu Kristo yuko atuokoe na dhambi zote.
Though you've committed sin, Jesus Christ says he is to save us from all sins.
Si kwamba tufanye dhambi kwa sababu Mwokozi yuko na mwenye kusamehe yuko.
It doesn't mean you commit sin because the Savior is there to forgive.
In case umejikwaa, muombezi yuko ni Bwana Yesu.
If you stumble somewhere, the intercessor is there, the Lord Jesus.
Lakini si kwamba tujikwae makusudi au tutende dhambi kwa sababu muombezi yuko.
But it doesn't mean we commit sin deliberately because Jesus is.
Lakini in case umejikwaa kwa jambo, muombezi yuko ni Bwana Yesu.
But it's suppose it happens, you've slipped off somewhere, the intercessor is there, the Lord Jesus.
Haleluya. Maana yeye alikuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Hallelujah. Because he came under the sun to save men from their sins.
Ndio narudia ya kwamba si kwamba tufanye dhambi kwa sababu muombezi yuko.
That's why I repeat saying, it doesn't mean you commit sin because the Savior is there.
Hapana.
No.
Lakini in case umejikwaa mahali, usikae kabisa katika dhambi.
But if you slip off somewhere, don't stay and abide in sin moreover.
Rudi kwa muombezi, ni Bwana Yesu atakuokoa na dhambi.
Come back to the intercessor, the Lord Jesus. He shall save you from your sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye alikuja kuokoa.
Because he came to save.
Kukosea kuko, lakini Mwokozi yuko.
There's making error, but the Savior is.
Si kwamba tukosee, maana Mwokozi yuko.
It doesn't mean we make errors because the Savior is there.
Utahesabiwa dhambi ya makusudi.
Will be counted to be a deliberate sinner.
Na dhambi kama hiyo msamaha wake
Such a sin needs forgiveness.
si rahisi.
It's not easy granted.
Si rahisi.
It's not easy granted.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema hivyo katika Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 2.
That's how it says in 1 John 2.
Mstari wa kwanza uteremke hapo chini.
1 downwards.
Yesu ndiye mwombezi wetu.
Jesus is our intercessor.
Ujapogafulika kwa jambo, muombe yeye, atakuokoa.
Though you sleep off somewhere, pray unto him. He shall save you.
Maana ndiyo kazi iliyomleta chini ya jua.
Because that is the work that brought him under the sun here.
Usikae katika dhambi, na muombezi yuko ni Bwana Yesu.
Don't stay in sin. And the Savior is there, the Lord Jesus.
Alimwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu na akasema imekwisha.
He shed the blood for the sake of our sins. And he said it's finished.
Tusomee mstari wa kwanza waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 2.
Read 1 John 2,
Anza mstari wa kwanza teremke hapo chini
1 downwards
mpaka 4.
to 4.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Basi
My little children, these things write I unto you, that ye sin not. And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. And he is the propitiation for our sins, and not ours only, but also for the sins of the whole world. And hereby we do know that we know him, if we keep his commandments. He said, he that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him.
anasema mimi nawaandikia ili kwamba msitende dhambi,
He says, I write unto you that you should not commit sin,
lakini kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi,
but if one commits a sin,
naye ni Kristo Yesu Bwana wetu.
and the intercessor Jesus Christ, our Savior,
Huyo ndiye kipatanisho chetu
that is the one who mediates us
kwa ajili ya dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali za ulimwengu wote.
for the sake of our sins. And not only our sins, but for the whole world.
Kristo Yesu ndiye kipatanisho chetu kati yetu na Bwana Mungu Baba.
Christ Jesus is our mediator between us with the Father God.
Ukimwamini Bwana Yesu, hata kama umefanya dhambi gani, ukimwamini yeye, damu yake Bwana Yesu inaosha dhambi yote.
When you believe in the Lord Jesus, whatever sin you've committed, when you believe in him, his blood, the Lord Jesus, remits all the sins.
Damu yake Bwana Yesu inaosha dhambi zote, ilimwagika kwa ajili ya maovu yetu,
His blood, the Lord Jesus, cleanses all the sins. It was shed for the sake of our iniquities, that when you believe in him to cleanse you, and after being cleansed, he says, don't repeat sin anymore.
ili ukimwamini yeye akutakase. Na baada ya kutakasika anasema usirudie tena dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema ukisema ya kwamba umemjua Mungu na huku ulishiki neno lake wala amri yake, umuongo.
And he says, when you say that, you've known God, and you don't keep his commandments, neither his word, you're a liar.
Wasemaje umemjua Mungu na amri yake uishiki?
How do you say you know God and you don't keep his commandment?
Waenda kando na hiyo tena wasema nimemjua Mungu.
You go astray to that. Again, you say you know God.
Ni pastor nimemjua Mungu, ni mzee wa kanisa nimemjua Mungu, na amri yake uishiki.
Our preacher says, I've known God. The church elder says, I've known God. And you don't keep his commandments.
Waweza kuamka na uchungu na jirani yako,
You can wake up angry to your neighbor.
waweza kuamka hata kusema Bwana asifiwe kwa dada wa nyumbani mwako, huwezi.
You can wake up not saying, praise God to your own wife.
Waweza kufuata mke wa jirani,
You can follow your neighbor's wife.
basi hujamjua Kristo Yesu.
So you've not known Jesus Christ.
Maana anasema ikiwa umemjua basi utalishika neno lake.
Because it says, if you've known him, that is it then. You will keep his word.
Lake linasema tupendane,
His word says we love one another.
na ampendaye jirani yake
And one loving his neighbor
hamtendei dhambi.
doesn't commit sin unto him.
Basi ukisema namjua Mungu, kujua Mungu ni kushika amri zake na kuzifuata na kuzitenda.
So when you say you know God, knowing God means upholding his commandments and following them and committing them.
Huyo ndiye amemjua Mungu.
That is the one who knows God.
Na amjuaye Mungu, Mungu naye atamjua
And when knowing God, God too will know him.
na atakaa ndani ya Mungu, na Mungu naye akae ndani yako na mwanawe Yesu.
And he'll abide in God. God too to abide in him and his son Jesus.
Kuna lipi baya litakuwa hapo?
What evil will happen here?
Amen.
Amen.
Ukimjua Mungu kwa kushika amri zake, anasema Mungu atakaa ndani yako na wewe uko ndani ya Mungu.
When you know God and keeping his commandments, he says, God will abide in you and you dwell in God.
Mungu ndani yangu na mimi ndani ya Mungu.
God in me and I in God.
Sasa Mungu akae ndani yako na hayuko peke yake, yuko pamoja na Mwokozi, maana umemjua yeye kwa kushika amri zake.
So God to abide in you and is not alone, together with the Savior, because you've known him and keeping his commandments.
Anasema nitakaa ndani yako na wewe ndani yangu.
He says, I'll abide in you and you in me.
Kuna shida gani itakuwa hapa?
What problem will there?
Mungu ndani yako na Yesu Kristo mwanawe, na wewe nawe ndani ya Mungu.
God in you and Jesus Christ his Son. And you too in God.
Shetani aje mpaka kupata huko ndani ya Mungu,
The devil to come and find you in God.
hata akajaribu,
Even if he tries,
Yesu ndiye atapambana na yeye, maana mtetezi wako atakuwa ni Mungu na Kristo Yesu.
Jesus will wrestle with him. Because your vindicator will be God and Jesus Christ.
Si ni furaha kubwa hiyo?
So great joy indeed.
Mungu awe ndani yako na wewe ndani ya Mungu, ndani ya Kristo Yesu.
God to abide in you, and you to abide in God, in Christ Jesus.
Si ni amani kubwa hiyo?
That is so great peace.
Si utamani kitu hicho kifanyike kwako?
You desire that matter to happen unto you.
Amen.
Amen.
Kwa kukaa katika amri ya Mungu.
Through abiding in the commandments of God.
Ni ubaya gani utakuwa hapa na wewe uko ndani ya Mungu na Mungu ndani yako?
Which evil will happen here? And you abide in God, and God abiding in you.
Ndio tabu ziko ulimwenguni, maana watu hawaipendi kweli ya Mungu.
That's why problems are full in the world, because people don't love the truth of God.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Tamani hiyo.
Desire that matter to happen into you.
Mimi nilitamani sana hiyo.
I really desired.
Tusomee.
Read for us.
Wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunaishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
My little children, these things write I unto you, that ye sin not. And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. And he is the propitiation for our sins, and not ours only, but also for the sins of the whole world. And hereby we do know that we know him, if we keep his commandments. He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him.
Tusomee 5, endelea hapo.
Read for us 5 downwards.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
But whoso keepeth his word, in him verily is the love of God perfected. Hereby we know that we are in him.
Amen.
Amen.
Furaha kubwa.
So great joy.
Furaha kubwa.
So great joy.
Ni furaha kubwa kuwa ndani ya Mungu na Mungu akae ndani yangu, ndani yako, kwa kujizoeza katika neno lake, kutenda amri zake.
It's so great joy. Being in God, God to dwell in me and dwell in you too. Learning also to keep his word. Executing his commandments.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. One enabling us, the Lord Jesus.
Ni wewe utamani, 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 upende.
It's you to desire. You desire. You desire. You love.
Yesu ndiye atutiaye nguvu kufanya mapenzi, kama anavyosema katika Waefeso 2:8, twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo ya mtu, bali ni kwa nguvu za Mungu
Jesus is the one strengthening us to do that. As it says in Ephesians 2:8, we are saved by the grace, in the way of faith, not through anybody's works, but by the power of God, who created us and set us under the sun, that we may move on his commandments that he ordained from the beginning, that we may walk in them.
aliyetuumba akatuweka chini ya jua ili tuenende kwa maagizo yake ambayo aliyaweka tangu awali, ili tuenende kwayo. So kama alituumba tuenende kwa amri zake alizoziweka tangu kwanza, basi uwezo anao wa kukupa wewe na mimi, uwezo anao wa kukupa uwezo anao, uwezo anao wa kukugeuza hata ule ubaya uondoke ambao shetani ameutia ndani mwako.
So if he created us, we walk in his commandments that he said from the beginning. Now, he has the power to give unto you. He has the power to give you. He has the power. He has the power to change you. The evil to leave you.
Lakini atakaye ni nani?
But who wants now?
Useme mimi nitaishi mlevi mpaka lini?
You say for me, for how long will I be alcoholic?
Mimi nitaishi mwongo mpaka lini?
For how long will I be like, Jesus, save me.
Hey, Yesu niokoe. Atakuja kukuokoa, maana ndio kazi iliyomleta hapa chini ya jua.
He'll come and save you. Because that is the work that brought him under the sun here.
Lakini ukisema nitawezaje?
But when you say, how will I manage this?
Hatuwezi wenyewe.
We can't on our own.
Anasema atakaye na aje,
He says, whosoever will, let him come.
atakaye na aje.
Whosoever will, let him come.
Hakuna awezaye chini ya jua, hakuna mwanadamu awezaye kujiokoa.
There's no one able under the sun. No human able to save himself.
Atuokoaye ni Bwana Yesu.
One saving us, the Lord Jesus.
Umwamini yeye, uwe na njaa ya kuishi kile kimungu, uwe na njaa ya kutembea katika amri zake.
You believe in him? Be hungry to live in a godly way. Be hungry to walk in his commandments.
Haya, muombe sasa.
Now pray unto him then.
Anasema mkiomba lolote sawa sawa na mapenzi yangu, hilo nitalifanya, hilo nitalifanya.
He says, when you pray anything according to my way, I'll do that. I'll do that.
Kila amri aliyoweka Mungu ana uwezo wa kumwezesha mwanadamu atembee kwayo.
Every command God said, he has the power to enable a human being to walk on.
Ni nani atakaye?
Who wills?
Ni nani mwenye njaa?
And who is hungry?
Ni nani atakaye?
Who wills?
Ndio anasema katika Mathayo, heri wenye njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa.
That's why he says in Matthew, blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, they shall be filled.
Mimi nikawa na njaa.
I was so hungry.
Kama kijana hufa, maana hana marafiki na niwe wa kwanza.
If a young boy can die, because he doesn't have a lover, let me be the first.
Nimetembea kwa madisko wapi na wapi, nimepata nini?
I walked in the disco. What have I got back?
Kizidishana ni hasara na mashaka.
Moreover, it's a loss and affliction.
Sehemu ya siri nimefura, mzigo mmoja unakuwa mkubwa.
The private parts are swollen. One brother is growing bigger.
Nikasema na iwe liwalo,
I said, let come may.
nimechoka.
I'm tired.
Na Yesu alisema njoni kwangu ninyi mliochoka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And Jesus said, come unto me. All of you are tired with the burdens. I'll give you rest.
Useme nimechoka, vita vya nyumbani nimechoka, kila siku kununa na mume wangu nimechoka,
You say, I'm tired. Battles at home, I'm tired. Every day, wrangles with the husband, I'm tired.
kila siku vita na mke wangu nimechoka.
Every day, fights with my wife.
Yesu niokoe.
Jesus saved me.
Alikuja Yesu kwa wale waliochoka.
Jesus came to those who are tired.
Akuone unasema nimechoka.
To see you saying, I'm fed up.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja niliona babangu mdogo hapo wakuona.
One day I saw my uncle in the village.
Wanalewa na baba siku zote, kila siku ni matindi.
They used to take liquor with my father every day.
Lakini akishalewa
But once he's drunk,
akienda kwao nyumbani anatukana mama yake, anamtukana.
when he goes to their home, he's insulting his mother.
Asubuhi anaambiwa wewe mbona watukana mama?
In the morning he's told, why do you insult your mother?
Sema fahamu zimerudi sasa, hata amesahau.
They know how he's very sober now.
Maana wakati akilewa huwa hajielewi.
Because the time he's drunk, he doesn't understand himself.
Akawa akiambiwa wewe unakosa heshima wewe.
He used to be told, for you, you are lacking the honor.
Mbona watukana mamako ukilewa?
Why do you insult your mother?
Mbona wenzako hawako hivyo?
Why are your colleagues not that way?
Wanalewa kweli, lakini wanastaa kwa wazazi wao.
They are drunk actually, but they are accommodating and honoring their parents.
Kwani wewe wana ulevi gani? Si ni huo mmoja na wenzako?
What type of drunkenness do you have?
Siku moja nikamuona anasema, mimi
One day I saw him saying, for me,
kiwa nikilewa mimi natukana mamangu mimi, Mungu anisaidie na ulevi ni basi.
if when I'm drunk, I insult my mother, God to help me, and it's enough for drunkenness.
Hajaokoka wala hata kanisa hajakanyaga.
He wasn't saved, neither did he go to church.
Na nikamuona kweli
And I saw him truly. He has wanted
ametaka kuwa na adabu kwa mzazi.
to honor the parent.
Ametaka, ikiwa ulevi unanivunjia heshima kwa mamangu,
He has wanted now. If drunkenness is shattering the honor to my parents, it's enough.
mimi ni basi sitaki.
I don't want the drunkenness.
Na nikamuona kweli miaka yote
And I saw him truly all the years.
atakaa na ndugu zake wanalewa, lakini yeye yuko pale halewi.
He'll stay with his brothers drunk, but it's just they are not taking liquor.
Ile kiu kikamuondokea.
The thirst went away from him.
Na wanapitisha mboko zao zile vibuyu,
And they are sharing their guard of liquor.
wana chupa zao za mnazi.
They have their bottles of liquor.
Sasa wana vile kama vikombe vyao vya kunywa vile.
Now they have kind of cups.
Hata yeye anashika anapeana yule mwingine lakini yeye hanywi kabisa.
He's holding and ushering to someone else, but he doesn't take totally.
Anakaa pale maana ni ndugu zake.
He stays there because these are my brothers.
Ni vipi wewe? Ah, mimi niacheni.
How is it, man? Don't just leave me.
Maana mimi nikilewa mimi natukana mamangu sitaki.
Because when I'm drunk, I'm insulting my mother.
Na akaishi hivyo hivyo bila kulewa mpaka
And he lived all the same without liquor till he passed away.
akaenda kwa Mungu.
Till he passed away to God.
Wewe ni nani mwongofu unayesema umemkiri Yesu na bado mtumwa ndani ya wokovu kivipi?
Who are you saved? Saying you've confessed Jesus and you are still a slave in salvation. How?
Hujataka, hujaamini.
You've not wanted. You've not believed.
Ukifundishwa nawe mwalimu kule moyoni, wasema nitawezaje?
When you are taught you are a master inward, you say, how will I do this?
Kwani viwanda vya bia vilitengezwa
All the restaurants were made,
watu huo ulevi ni na nani?
who to take the liquor in there?
Huwa unapohubiriwa na Mungu wewe nawe unahubiri.
When you are preaching the word of God, you preach inside you.
Amen.
Amen.
Ukiona mwongofu yuko katikati ya kundi la wakuokoka, lakini yeye afanyayo ni mengine, anaanguka katika mabaya, afanyayo ni kinyume.
When you see a saved person, you are in the midst of those who are saved. But what he's doing is so contrary. He gets to evil. What he's doing is contrary.
Huyu mtu afundishiki, huyu mtu anachukia maonyo,
Normally it's not teachable. He's offended by the warnings.
haingii kwa baraka zile wengine wanazo.
He doesn't get the blessing to the people.
Hili la kumletea baraka, la kumfanya Mungu amfanikishe, likinenwa yeye naye ananena.
What brings him the blessings and may God to prosper him. When it's spoken, he's also speaking against the word.
Haliamini,
He doesn't believe in the word.
hakubali maonyo hayo, hakubali mafundisho hayo.
He doesn't concur with the warnings. He doesn't concur with the teachings.
Ndio maana Mungu haji akakaa ndani yake, maana ni mwalimu na yeye.
That's why God doesn't come and abide in him, because he's a master himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko katikati ya kundi kweli, lakini anaanguka katika maovu, katika maovu.
He is in a group truly, but he's getting to evil and getting to evil.
Ubaya ndio ufanyayo, si yale anayofundishwa.
He's doing evil every time. It's not what is taught.
Huyu mtu ni mwalimu.
He is a master inside.
La Mungu likinena naye ananena
When the word of God is spoken, he does speak against the word.
kule moyoni kule.
In his heart down.
Akihubiriwa njia ya baraka ni kumtolea Mungu zaka na sadaka,
When it's preached to, the way to blessings is giving unto God tithe alms.
anasema sasa mimi nitapata wapi?
He says, now where will I get from?
Si wanasema hivyo maana wao wanavyo.
They say that way because they have the money with them.
Mimi nitapata wapi?
Where will I get the money from? Okay.
Haamini.
He doesn't believe.
Ndio maana Mungu haji kwake, hapendi, anachukia maonyo, mafundisho.
That's why God doesn't come unto him. He doesn't love. He's offended by the teachings and the warnings.
Ndio maana mtaona afanyalo liko kinyume.
That's why you'll see he's doing contrary.
Hakuna awezaye, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
No one able, one enabling us the Lord Jesus.
Ni wewe utake, ujalie kuamini, useme kule moyoni, Bwana akanijalia kama alivyojalia wengine, Mungu kanijalia kama ulivyojalia wengine, kanifanyia njia kama ulivyofanyia wengine, mimi nami
It's you to be ready to want, be able to believe. You say in your heart, Lord, should you enable me like he has enabled other people? God, should you enable me like you've enabled other people? Should you make a way to me like you've made to other people? I too will do something.
nitafanya mapenzi yako.
I'll do your will.
Haleluya.
Hallelujah.
Upende kule moyoni,
You love in your heart.
uamini kule moyoni, uonyeke kule moyoni, ufundishike kule moyoni, ukubali kukemewa kule moyoni.
Believe in your heart. And receive the warnings in your heart. Be teachable in your heart. Accept to be reproved in your heart.
Mungu atakutembelea.
God will visit you.
Lakini ukiona mtu kanisani anafanya maneno yaliyo kinyume,
But when you see one in church doing something contrary, normally in his heart, is one who is not teachable.
hapa moyoni ni mtu asiyefundishika, asiyeonyeka, asiyekubali kulaumika.
Doesn't receive the warnings. He doesn't accept to be blamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndani ni mwalimu, hapa hana roho ya wanafunzi.
In him is a teacher. He doesn't have a discipleship spirit.
Mwanafunzi hata akawekewa rongi hachukii mwalimu.
A disciple or a student, however you're marked wrong, you don't argue.
Nimeikosa hii.
I've missed this.
Utaona anamwendea mwalimu, hebu niambie nimekosaje hii?
You'll see him going to the teacher. Tell me, how did I go wrong about this?
Lakini mwalimu, mwanafunzi asiyetaka kukemewa, aliyetaka kukosea, akiwekewa rongi anasema mwalimu amenionea, mbona wengine amewapatiki?
But a student who doesn't want to be rebuked, when it's marked wrong, he says, this man is oppressing me here. Why is he marking right for other guys?
Hata mwendea kumuuliza swali haelewi, nataka hivyo hivyo, maana anachukia mwalimu huyu.
He won't go unto him and question him. He doesn't understand, but he'll stay all the same. He hates the teacher.
Amen.
Amen.
Lakini mwanafunzi hata faulu mtihani, utamwona hata akiwekewa rongi anafuata mwalimu, anataka kujua rongi yangu imeingia wapi, maana hesabu hiyo ameifanya na amekuwa na confidence kwamba nimeifanya vizuri kabisa.
But a student who will succeed in exams, you'll see whatever is marked wrong, he follows the teacher seeking, why did you mark me wrong? Because he has done that mathematics, and he was very confident, I've done it very well.
Lakini akiona kalamu nyekundu imewekwa pale tena cross hivi, nimeikosaje hii?
But now a red pen marked wrong. Again, an X here. How did I miss this?
Hasemi mwalimu amenionea.
He doesn't say the teacher is mistreating me.
Ataenda kwa mwalimu amuulize, hii hesabu nimeikosaje?
He'll go to the teacher and urge him. How did I miss this mathematics here?
Hatachukia mwalimu,
He won't hate the teacher.
akubalie kukemewa, na kesho utamuona amefaulu mtihani.
When accepting to be rebuked, tomorrow you'll see him, he succeeds in the exams.
Bwana atafaulu mtihani,
He'll succeed in the exams
maana anapenda.
because he loves.
Utamuona huyu kesho haanguki katika mabaya,
You'll see this person tomorrow not getting to evil because the wrong mark, the X, you are being rebuked there.
maana ile rongi hii X ni kukemewa huko. Anaambiwa hii ni nini umefanya hapa, au pamewekwa question mark, alama ya kuuliza.
He's told, what have you done here? Or maybe a question mark being put there. A question mark.
Maana mwalimu anasema hii ni nini umefanya?
Because the teacher says, what have you done here?
Hasemi kama hatimii.
He doesn't question and say, let it come what may.
Mwalimu ana upendeleo, anapendelea wengine.
The teacher is mistreating people. He favors other people.
Hivyo hivyo kwa Mungu, ukitaka kufaulu ujaliwe kuonyeka na kufundishika.
The same way to go to. If you want to succeed, be able to receive the warnings and be teachable.
Mtu aonyekae na kufundishika akubali kukemewa, akubalie kuenda kwa la Mungu.
One receiving the warnings and be teachable, accepting to be rebuked, accepting to walk in the word of God, God and the Son Jesus will abide in such a person.
Mungu na mwanawe Yesu atakaa ndani ya mtu. Tusomee Mithali 5:12.
Read from us Proverbs 5:12.
Ndio mimi ili niingie kwa uzima kamili.
That's why for I to be healed perfectly, I was here hating the admonitions and the teachings.
Nilikuwa hapa mtu nachukia maonyo na mafundisho. Mhubiri akifundisha hata afikie kwa kosa langu
When the preacher is teaching and touch my mistake
au apitie kwa dhambi yangu, nina maswali, nani alimwambia?
or pass by my sin, I question who shared unto him.
Nitaona nakosa amani na yeye hu.
I lack peace with him.
Na ni kweli amenena kweli ya maisha yangu.
And it's very true. He has spoken the truth of my life.
Badala ya kusema asante Mungu
Instead of saying, thank you, God,
kwa kunena na mhubiri,
for speaking through the preacher
kwa kutumia mhubiri
and using the preacher,
kunena iliyo kweli ya maisha yangu.
speaking the truth of my life,
Nilikuwa na roho ya kuchukia maonyo, na wakati huo nilikuwa nina tabu,
I had a spirit to hear the warnings. And that time I was full of problems.
amani itoke wapi?
Peace to come from where?
Nina imani kweli kwa Mungu, lakini Kuingia kwa uzima kamili na amani kamili hamna.
I truly believed in God. But Getting to perfect life and perfect peace was not there.
Nikawa nashangaa ni nini?
I used to be surprised. What is this here?
Maana nilikuwa humu na roho ya walimu.
Because I was here with a spirit of a master.
Nikifundishwa nami nafundisha.
When I'm taught, I teach.
Nasema mwenzangu dada ndiye alienda akasema huku kwa
I said, my wife went and shared my stuff.
missionary akihubiri, mhubiri akihubiri, nasikia anapofikia kwa unyonge wangu au akemee, nasikia baridi imetoka, nasikia nimekosa amani,
When missionary is teaching, the preacher is preaching. When he touches or rebuking me, I feel I'm punctured. I feel like I'm lacking peace.
naona kama ni ananena mimi,
I feel like he's speaking about me.
nasikia vita vimeinuka.
I feel the battles springing in me.
Oh, hiyo ni roho ya kukunyima mema, na huwa hiyo roho ya laana hiyo.
That's a spirit to deny your good things. And normally that's a spirit of a curse.
Wazungu wanasema hadhi inaanza nyumbani.
The wise say charity begins from home.
Maana hapa umekuja kutaka kufundishwa uokoke upate mema,
Because you've come here to be taught and get good things.
na ili mema yaje ndio Mungu alisema tuonyane, tufundishane, tuhubiriane.
And for good things to come, that's why God said we exhort one another and teach one another and preach to one another.
Haya, mbona wewe kuhubiriwa unachukia?
Now, when you are preached to, you hate.
Mbona wakosa amani?
You lack peace.
Mbona kunainuka vita moyoni mwako?
Why do the battles spring in your heart?
Ni roho gani hii ya kukunyima mema?
Which spirit is this? To deny you good things.
Umwalimu.
You are a master.
Na huwa huanzi hapa kwa baba na mama kule.
And normally you've not started from here. From your father and your mother back at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na roho hiyo mimi.
I had that spirit with me.
Nikaona wandugu wanabarikiwa, wanapona kamili, mimi nina kazi nyingi hapa.
I saw brethren are blessed. They are healed perfectly for me. I'm working a lot here.
Hata wahubiri wananihurumia.
The preachers were so sympathetic to me.
Nafanya kuitwa Rimba njoo hapa na wazee wa kanisa.
I'm called Rimba, come here by the church elders.
Missionary ameniita nikuulize.
Missionaries called me to ask you.
Missionary ameniambia nikuulize, je, umepona?
Missionary has told me to ask you, are you well now?
Maana wanasikitika.
Because they are so sad.
Kijana huyu bidii alionayo kwa kazi za Mungu anafaa kuwa mzima huyo.
This young man, how is working hard to God. He ought to be well.
Maana dada mke wangu anasikitika, anakuja kwa missionary, ndugu wako lala, na nimeshinda hapa kwa kazi.
Because my wife is so sad. She comes to missionary. My husband never slept. And I stayed here the whole day working.
Haya, angaa nimechoka mwili, niende angaa nipate usingizi.
At least I'm tired physically. I go and sleep soundly.
Nako usingizi hamna, ni asima kwe kwe.
Again, no sound sleep for me. It's asthma and breathing in congestion.
Naungama madhambi zote, lakini nikawa na roho ya kuchukia maonyo.
I confess all the sins with me, but I had a spirit being offended with the warnings.
Mhubiri asihubiri, akaja akagusa maneno yangu, nasikia nimekosa amani na yeye.
A preacher should not preach and touch my issues. I feel I've lacked peace with him.
Kuna roho inanipa kutafuta aliambiwa na nani.
There's a spirit giving me to seek. Who told him?
Baadaye tena nitaenda kuungama, lakini kinachotangulia ndani mwangu napewa kutafuta.
Later on, I'll go and confess. But what came first to me, I'm given to seek around.
Hata nikimwona naona sina amani.
When I see him, no peace with him.
Hata si kwamba amelenga mimi wala hakutaja Rimba yuko hivi, lakini nachukua hakika kwamba ni kama alikuwa ananena mimi.
It doesn't mean he's targeting me. Neither did he mention Rimba. But I'm proving he was talking about me.
Basi sasa kama ndivyo ulivyo, si ungeshukuru Roho ameona?
So now, if that is how you are, you would have thanked God the Spirit has seen you.
Angaa useme wa ndugu, mimi hapa ndivyo nilivyo, niombeeni.
At least you say, brethren, for me in this area, this is how I am. Pray for me.
Lakini napewa kuchukia.
But I'm given to be offended.
Nikaona niko hapa nina imani kweli kwa Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, lakini sina ile raha kamili ya uzima siingii.
I was here. I truly believed in God of the missionary I found a mother. But the rest I never got into.
Nashinda humu mwa mashauri humu, lakini yale nayaungama yaliponenwa, kilichotangulia kwanza ni kuchukizwa.
I stay here for counseling, but what I confess, when it was spoken, what came first is being offended with.
Sikupewa kupenda onyo wala mafundisho.
I was never given to love a warning or the teachings. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu akanijalia, nikasema ni roho gani hii?
That's why God enabled me. I said, which spirit is this with?
Je, mimi nilitoka kwetu nije hapa nitete na watu wa Mungu?
Did I come here from our home to argue with the men of God here?
Si nilikuja hapa nifundishwe niokoke kwa ajili ya ufalme wa mbinguni?
I came here to be taught, be saved for the sake of the kingdom of heaven.
Na huyo mhubiri ni baba wa rohoni.
And the preacher is a spiritual father here.
Ndio nikaregeshwa nyuma sasa.
Then I was projected back to the road.
Ndivyo nilichukia maonyo ya baba yangu, ndivyo sikupenda baba anikemee.
That's how I hated my father's admonitions. That's how I never loved my father to rebuke me.
Hata hajaposema vijana njoni hapa, mimi nimechukia tayari, maana yeye nimemhukumu ni mkosa.
Though he says, my boys come here, I've already fed up myself because I've judged him as a transgressor.
Sasa ana haki gani ya kunionya?
What right does he have to warn me?
Ana haki gani ya kunifundisha ikiwa yeye mwenyewe hajifundishi mwenyewe?
What right does he have to teach me? If he doesn't learn himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tungekuwa na maendeleo, lakini maendeleo hamna.
We could be having the development, but no development.
Maana akipata hela
Because when he gets the money,
wazee wanashinda humu minazini.
they stay in the palm liquor.
Mliona minazi pale,
You saw the coconuts in our home.
hata pale ile minazi ni ya baba mingi tu.
Those are my father's coconuts.
Yeye alikuwa na bidii mkulima sana.
He was so hardworking in farming.
Iko mingine ya ndugu zake, lakini pale tulipozika pale
Where we buried the other day,
Ndipo nilipozaliwa miaka hiyo.
That's where I was born, those years in the past.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pale kwa nyumba yetu, maana si yote ni yetu ile ya mama.
And all that homestead, the coconuts are ours.
Hata mngekuwa huko leo mngagushwa madafu mkate.
Could you be there today? You could be given the premature coconut.
Mnataka madafu?
Do you want the premature coconut?
Ah, rudi kule, si mmejua njia.
Okay, you go back. You know the way now.
Rudi, rudi. Wewe njoo tu siku moja. Hata ukaenda mimi siko.
You just come one day. Even if you go when I'm not there,
Utagushwa madafu, utakunywa hata ubebe.
you'll be given some. You will take and even carry some.
Amen.
Amen.
Manasi tu.
Coconuts.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni urithi mama na baba wametuachia.
This is the inheritance our parents left for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walipenda ukulima sana.
Because they loved farming so much.
Mikorosho imeisha yote.
The cashew nuts are no longer there.
Pale tulipo makaburini basi huko hiyo pande hizo kwenye mahema huko nyuma kuna shamba letu kubwa liko huko.
In the graveyard, now down there, we have a very big farm there.
Baba alikuwa amejaza mikorosho.
My father had filled all the farm with the cashew nuts,
Ni shamba la ndugu wote, lakini zile sehemu zake zote, lakini hakuna mkorosho hata mmoja sasa.
but all his spaces, but totally no cashew nut right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
tusomee Mithali 5:12 teremke hapo.
read for us Proverbs 5:12 downwards.
Ukiona Mkristo yuko humu lakini hafaulu, yale mema wengine wanapata yeye hapati, huwa huyu mtu anakataa mafundisho, anachukia kukemewa na maonyo,
When you see a Christian here, but he doesn't succeed, the good things other people get, he doesn't receive them. Normally, he's denying the teachings. He hates being rebuked and the warnings.
na maonyo ndio anachonga mtu.
And warnings bring shape unto you.
Sasa roho hii mpaka uiangalie, maana itakunyima mema na Mungu kaa ndani yako.
So it's until you look at the spirit, because it will deny you good things and God abiding in you.
Tusomee
Read for us.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
basi.
And say, how have I hated instruction and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of congregation and the assembly.
Maana yako kusoma kutoka huko juu huko
The meaning is when you read from up there,
ni Sulemani mithali yake anafundisha mtu.
this Solomon teaching,
Mtu asikilizaje maonyo na mafundisho hataingia mabayani.
one listening to the teachings and the warnings, he won't get to evil.
Ndio anasema ili usije ukasema nimeanguka katika mabaya katikati ya kusanyiko, mahali watu wanakusanyika, wanaokoka, wanapata baraka, wanapata amani manyumbani mwao.
That's why it says, let you say, I've got to evil in the midst of the congregation, where people assemble and save and get the blessings and get peace in their homes.
Lakini mimi mhubiri akifikia kwa neno penda mkeo, nasikia kuchukia maonyo.
But for me, a preacher, when he touches the word, love your wife, I'm offended with that teaching.
Kama wangejua mke wangu yukoje, si yule wanayesema oh, unachukia onyo.
Would they have known my wife? She's not the one they speak, okay? You're offended with the warning.
Basi katikati ya kusanyiko, ile amani kusanyiko wanapata, amani hiyo hutaiona nyumbani mwako, maana wachukia onyo.
So in the assembly, the peace the assembly is getting, you won't see that peace in your home because you're offended with the warning.
Na si la mhubiri, la Mungu aliyesema, enyi waume pendeni wake zenu, kaeni nao kwa akili, mpe heshima, ni chombo kidhaifu.
And it doesn't come from the preacher, from God himself. Whoso said, husbands, love your wives. Stay with them with knowledge, giving her honor as a weaker vessel.
Ni Mungu, si mhubiri.
It's God, not a preacher.
Wewe wasema si yule.
You say she's not the same.
Uko kweli katikati ya kusanyiko, lakini ile amani wandugu wanayopata, kwa sababu ile la kuletea amani likinenwa, wewe unachukia, hulishiki, hupendi.
You are truly in the assembly, but the peace brethren obtain, because when the word is preached, you are offended. You don't keep in your heart. You don't love.
Wewe nawe unafundisha.
You are also teaching instead.
Kama wangejua vile alivyo, si yule wa kupendwa huyu.
Would they have known her conduct? She doesn't deserve to be loved here.
Oh, basi katikati ya kusanyiko, mahali watu wana amani mijini mwao, wewe nyumba yako itakuwa ni makelele na manyonge na kutofaulu.
Okay? So that is it. In the assembly, where people have peace in their homes, your homes will be full of weaknesses and failures.
Hata wandugu washangae, kwani
Brethren to be surprised with.
huyu ana laana gani?
What about this man here? Which curse does he have?
Maana unachukia maonyo na mafundisho ya kukuletea amani.
Because you heard the instructions and the teachings that bring you peace.
Lakini ukijaliwa kupenda mafundisho na maonyo, ndio ukiona humu wokovuni katikati ya kusanyiko, lakini mtu anaingia mabayani, ukimfuata kutoka nyuma hapokei mafundisho, hana mhubiri, hana fundisho analolipokea.
But should you be enabled to love the teachings and the warnings? That's why in salvation here, in the assembly, but one gets to evil. When you follow him from the beginning, he doesn't receive the warnings. He doesn't have a preacher in him.
There's no teaching he receives.
Yeye moyoni mwalimu.
He's a master in the heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikajaliwa ufahamu.
That's why I was enabled the know-how.
Mimi sikuja hapa kushindana na mhubiri.
I never came here to argue with the preacher.
Nilikuja hapa kutaka kuokoka.
I came here to seek salvation.
Na ili wokovu uje, nilipokee nini?
And for salvation to come, I have to receive
Nipokee ya watu wa Mungu.
from the men of God.
Ni roho gani hii inayonipa kuteta, inayonipa kudadisi la Mungu?
Which spirit is this? Giving me to argue, giving me to scrutinize the word of God.
Kesho ndio tena napewa kulifanya, lakini kinachotangulia ndani mwangu ni amejueje, nitapata wapi, ni kwa nini?
Tomorrow again I'm given to do the same. But what comes first in me is, how did he know? Where will I get it from? And why?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi uwezo hautakuja, maana ishara zinafuatana na wale wapendao, waaminio.
So the power won't come. Because the sign follow those who believe in love.
Kwa sababu hukupenda, umefundishwa na wewe umefundisha,
Because you never love. You've been taught, but you are teaching back.
unafundishwa na wewe nawe ni mwalimu,
You are taught, but a teacher yourself.
wokovu hautakuja.
Salvation won't come.
Basi nikawa nachelewa mema, mbe ni mwalimu.
So I was led to good things a lot. Yet I'm a master inside.
Mungu akanijalia kwa maonyo mengi aliyopewa baba mchungaji Musa Idi.
God enabled me by many admonitions that were given to our father Musa Idi.
Mimi husema alisimamishwa kwa ajili yangu.
I normally say he was raised because of me.
Kama si maonyo mengi aliyopewa, maonyo mengi aliyopewa, maonyo mengi aliyopewa bila kuogopa, anasema hata mnikatae na kiboko, nina kiboko changu leteni hapa nitawatandika.
If it were not for the many warnings, the warnings he was given, and the many warnings he was given, without fear, he says, even if you don't like me, I have my stick here.
Zile ilikuwa ni enzi ya wokovu.
That was the era of salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alikuwa na maonyo mengi, maana yeye mwenyewe amekuzwa na missionary baba yetu kwa maonyo na akaonyeka.
Because he had so many admonitions, because he was read by missionary father by warnings, and he received the warnings.
Mlikuwa hamsikii ushuhuda wake?
Didn't you hear his testimony?
Ibada imeisha, anamfuata baba missionary, anamwambia mimi nyumbani hakuna uji.
After the service, he goes unto him, Father missionary, no porridge in my home.
Mimi nimehubiri uji toka hapa, mimi sikuhubiri uji.
Have I preached about porridge here? Leave. I never preach about porridge.
Nisamehe, nisamehe.
Okay, forgive me then.
Ametubu tayari.
He has repented straight away.
Ni kweli.
It's very true.
Anasema kweli.
He said the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakukubali maonyo.
Accepting the warnings,
Kukubali maonyo au kubali maonyo, kinasema watoto wadogo msitende dhambi.
and through accepting the warnings, and accepting the warnings, the Bible says, don't commit sin.
Lakini hii kesi imefanya dhambi, muombezi yuko ni Bwana Yesu.
But so long as if it happens you slip off, the prayerful person is there, the Lord Jesus.
Akikemewa amekubali tayari.
When he's rebuked, he concurs with the reproof.
Akajaliwa kutochukia maonyo.
He was enabled not to be offended with the warnings.
Ndio Mungu akamuokoa.
That's when God saved him.
Ndio neno maonyo ikawa yeye amekuwa mwanafunzi wa maonyo.
That's why the word warnings, he was a disciple of the same.
Na aliyempenda alitakasika mambo mengi sana.
And who so loved him was cleansed from so many things.
Mimi hapo kwanza sikujaliwa kupenda,
At first, I was never enabled to love.
lakini katikati nikajaliwa kupenda.
But along the way, I was enabled to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa kupenda.
I was enabled to love.
Nikajaliwa kupenda.
I was enabled to love.
Mwisho wa yote nikampenda sana.
At the end of the day, I really loved him so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua kuonya kwake na kufundisha kwake si kuchukia mtu, ni kupenda watu.
I knew his warnings and his teachings doesn't mean he hates somebody. He loves people.
Ni kupenda watu.
He loves people.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi hawakupenda.
Many never loved.
Wengi hawakupenda.
Many never loved.
Na kama hukupenda hata leo ni ufanye bidii.
And if you never loved, today nothing will happen unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa kupenda mwisho wa yote.
I was unable to love at the end of the day till he knew Rimba loves now.
Hata yeye mwenyewe akajua sasa Rimba anapenda sasa. Hachukii tena maonyo.
He is no longer offended by the warnings.
Alipoonya hapa mara ya mwisho, huyu Rimba amekuwa shetani kwa kazi za Mungu.
When he warned the last time here, Rimba has become the devil in the work of God.
Tulimpeleka shule ya ufundi na kazi zinaharibika.
We took him to the technical school, the works are spoiled here.
Wanashinda pale kuimba tu imongogongo.
They just stay here singing this power and wonderful power.
Ndugu mmoja alikuja juzi saa 11 na kazi mmaliza mwezi hawaimalizi.
One brother came the other day at 5, the whole month they could not finish that work.
Yeye akaimaliza yote kwa lisali moja.
He finished the work in only 1 hour.
Sasa wana kazi gani hapa?
Now what are they doing here?
Go away.
Let them go.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wa
Okay.
Bwana akanijalia kupenda.
The Lord enabled me to love.
Shetani enda zako.
Let him go away.
Na ni Jumatano watu wamejaa.
And it was a Wednesday, people are full in this.
Si kama Jumatano za leo watu wameokoka.
Not like today, people are saved in the Wednesdays.
Hawana haja na mafundisho tena.
They don't need the teachings anymore.
Mimi hata kama ni wawili tutafundishana.
If it means two being here, I'll teach.
Ndio nikawaambia si lazima tujazane hapa kundi zima.
That's what I told you. We don't need to be full here.
Sijui wamelala mpaka sijui Mwembe Tayari.
They were accommodated far in Mwembe Tayari.
Amen.
Amen.
Wamelala mpaka Mwembe Tayari, sijui mpaka sijui Bombolulu.
They've been taken to Bombolulu.
Tunajivunia wamelala kama Bombolulu.
We are proud of accommodation.
Walale mpaka Malindi, gharama zao.
Let them go to Malindi by their own cost.
Hata tuwe wawili, lakini tunafuata sheria ya Mungu, twende mbinguni.
Even if you are two. But we follow the law of God, we go to heaven.
Haina haja ya watu wengi.
No need of many.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu afanye kazi nasi hata kama ni wawili, mataifa wamtukuze Mungu.
God to work with us, even if you are two, the heathens to glorify God.
Sasa uwe wewe wa pili, mimi ni wa kwanza, na wewe sema mimi nitakuwa wa pili.
Now, normally be the second person. I'm the first, you say you'll be the second one.
Kila mmoja aseme mimi nitakuwa wa pili, na mimi nami nitakuwa wa pili, na mimi nami nitakuwa wa pili, na mimi nami nitakuwa wa pili.
Everybody to say I'll be the second one. And I'll be the second one. And I'll be the second one. And I'll be the second one.
Basi tutakuwa wengi hivyo hivyo.
Now will be many.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Unataka ubembeleze mpaka saa ngapi?
You want to be persuaded till when?
Kama umechagua mabaya, endelea, maana wachukia maonyo.
If you chose an evil, go ahead. Because you heard the admonitions.
Na dhambi hukumu yake haiji haraka.
And sin, its condemnation doesn't come easily.
Hukumu ya dhambi haiji haraka.
The condemnation of sin doesn't come easily.
Wewe endelea tu.
You continue ahead.
Wachukia maonyo, wachukia mafundisho, wachukia kufundishwa, ni hasara kesho, utaona mema.
You are offended by the warnings. You are offended by the teachings. You are offended by the teachings. It's a loss tomorrow. Nothing good will come unto you.
Maana Mungu hana upendeleo na neno lake halipiti bila kutimia.
Because God is not respect of persons. And his word will never go in vain.
Anasema dhiki na shida kwa wenye dhambi, na utukufu na heshima kwa wenye kupenda kweli.
He says tribulation and anguish to the sinners. Glory and honor to those who love the truth.
Hata kwa miaka ngapi, lakini huendi katika kweli, unamtenda Mungu dhambi, wewe endelea, lakini ujue kesho ni dhiki.
For how long you stay, but you don't walk in the truth. You are committing sin to God. You go ahead. But it's not tomorrow tribulation comes.
Maana Mungu hasahau.
Because God doesn't forget.
Kinasema Mungu hasahau kazi ya mtu.
It says God doesn't forget somebody's work.
Ni njema hasahau, ni kazi mbaya hasahau.
Be it good, he doesn't forget. Be it bad, he doesn't forget.
Usifikirie hilo linasema ni kazi njema tu.
Don't think it only means good works.
Yeye si dhalimu, hasahau kazi ya mtu.
He's not unjust to forget somebody's work.
Kama ni njema kazi yako haisahau, na kama ni mbaya hasahau.
Be it good, he doesn't forget. Be it evil, he doesn't forget.
Hata hujapoona mema, lakini kazi ni mbaya, yeye si dhalimu.
Though you see good things, but the work is not unjust.
Mshahara uko kesho.
The wages are there coming tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Usifikirie anasema ni si dhalimu basi ni yale mazuri peke yake.
Don't think it's just directed to the good things only.
Amen.
Amen.
Ndio ujaliwe kupenda maonyo.
That's why be able to love the admonitions.
Mimi nikawahumu na roho ya walimu, maswali mengi.
I was here with a mastered spirit. So many questions.
Basi nilipooa ndio yakazidi mno,
So when I married, it was so great work.
roho ya laana ikawa haijatoka mwanangu, maana nilikuwa mtu nisiyepokea maonyo ya baba.
A spirit of a curse was still abiding in me. Because I never received my father's admonitions.
Nilipomhukumu kwamba hajui kulea boma,
When I condemned, he doesn't know how to keep the home.
tuokote korosho hata gunia 5 kwa siku.
We pick 5 bags of cashew nuts a day.
Tena vile unaokota usiangalie nyuma.
Then you pick all these cashew nuts only.
Korosho hiyo hai. Mungu asaidie ndio enzi hiyo irudi enzi hii.
God to help that era to come back.
Yaani unaokota usiangalie nyuma.
You pick, don't face back.
Huku ni siku 3 hamjaokota, zimeshikamana ziko mrundo mrundo hivi.
3 days you've not picked this side. A heap.
Amen.
Oh, amen.
Hata zimekauka, ile tunda lake limekauka.
In fact, it's dry.
Ni ukate na kuweka kwa gunia.
Now you cut it and put in your bag.
Na huko nyuma upepo unakuja, ukiangalia hivi ni kama mna wiki moja hamjaokota.
And the wind is coming from behind. I see there's one you've not picked.
Sasa ni usiangalie nyuma.
So don't look behind.
Tena hiyo shamba mkimaliza ni jioni, kuna shamba ingine na siku 3 haijaokota.
And that farm, when you finish in the evening, there's another farm for 3 days you've not picked.
Na kuna ingine na wiki nzima haijaokota.
There's another one, 1 week you've not picked.
Ukizunguka mpaka mkija hii ya juzi.
When you come back to the other day's farm, hallelujah, then I failed to have the school fees.
Haleluya. Alafu mimi nikose karo. Ndio uchungu ukaingia mwili.
That's when bitterness got to my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajomba zangu wakawa msaada.
My uncles helped me so much.
Lakini nashukuru Mungu kwa ufunuo aliopewa baba mwanzilishi.
But I thank God. The revelation given to our founder father.
Amen.
Amen.
Ndio umeniokoa mimi mpaka leo.
That's what has saved me even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu huo ni baba gani huyu?
That bitterness. Which type of a father is this?
Uchungu huo.
The bitterness.
Na Biblia inasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
And the Bible says some die because of spirit vexation or to see good things.
Mabaya ya mtu na kuteseka kwa mtu ni dhambi zake, si kurogwa na mtu.
You are evil. You are afflicted because of your own sins. It doesn't mean you are bewitched by anybody.
Uchungu wa rohoni
Bitterness in your soul.
juu ya mzazi, juu ya mumeo, juu ya mkeo, juu ya jirani.
Upon your parent, upon your husband, upon your wife, upon your neighbor.
Maana Mungu alisema tupendane.
Because God said we love one another.
Ndio nikawa humu kwa sababu nilikuwa mwalimu kwa baba yangu.
Because I was a teacher to my father, I was here.
Sasa nimekuja kwa baba wa rohoni ananifundisha niokoke.
Now, I've come to the spiritual father teaching me.
Naye nikawa sipokei.
I never received in all the same.
Sionyeke kwake.
I could not receive his warnings.
Mhubiri akija kwa kosa langu nasikia nimeachana naye.
When he touches my mistake, I feel like I'm parting with him.
Nasikia kutafuta, nasikia kuumia roho.
I feel like seeking around. I feel like hurting my heart.
Na ukiona wewe unahubiriwa alafu wasikia kuumia roho, huwa maana yake unahukumika ndivyo ulivyo.
And when you are hurting your heart, normally you are condemned. That's how you are.
Ungesema Mungu asante kwa kunipenda hata umenipa kuifahamu kweli.
You would have said, thank you, God, for loving me till you've given me to know the truth.
Ungeokoka, ungeokoka, ungeokoka.
You could be saved. You could be saved.
Lakini ukiona wapewa kutafuta hivyo umekuwa adui wa Mungu.
But when you are given to seek, that you are an enemy to God.
Unachukia kukemewa na maonyo na mafundisho, hiyo ni roho ya laana, haitakupa mema.
You hate being reproved, warnings. That's a spirit of a curse. It won't give you good things.
Tusomee hapo tena hapo. Mithali huyo huyo.
Read for us again the same. Proverbs.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
And say, how have I hated instruction, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema katikati ya kusanyiko nilikuwa karibu kuingia katika mabaya.
He says, in the congregation, I was almost to get to evil.
Maana maonyo sikupenda, kukemewa sikupenda, kufundishwa sikupenda,
Because warnings, I never loved warnings. I never loved being taught.
nikaingia katika mabaya.
I got to evil.
So ukiwa uko humu wewe una roho isiyopenda maonyo.
So if you are here, you have a spirit not loving the admonitions.
Mhubiri akifika mahali pa onyo asikie umeachana naye, basi mabaya yako nyuma yako ya.
When the preacher warns you, part with him. Normally evil is behind you, following you.
Maana onyo laja kwa sababu Mungu hakupendi, anakutakia mema uokoke.
Because a warning comes. Not because God doesn't love you. He wants you to be saved and have good things.
Ubaya ambao pepo anapanga uje kwako usikupate.
The evil the devil is planning unto you not to come upon you.
Ndio utaona mtu anayechukia maonyo, anayeinua vita moyoni wakati onyo limetokezea, au amefundishwa jambo hapokei, utaona huyu mtu mema hayaji kwake,
That's why one hating the warning, one fighting a warning, maybe he has been taught something he doesn't receive. This person tomorrow, good things won't come unto him.
na huwa ndani mwake ana roho ya walimu.
Normally in him, he has the spirit of masterhood.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Hallelujah.
Ndio anasema msiwe walimu wengi,
That's why he says, don't be many instructors.
muwe wepesi wa kusikia,
Be easy to listen.
wala si wepesi wa kunena.
Don't be easy to speak out.
Uwe mwepesi wa kusikia wala si mnenaji.
Be easy to hearken, not speaking out.
Uwe mwepesi wa kusikia.
Be easy to hearken.
Kitambo unene, uwe kwanza utafune kwanza.
Before you speak, normally digest the word first.
Ujaliwe roho ya kutafuna unayoambiwa, unayoonywa.
Be enabled a spirit to absorb what you're told, what you're warned in.
Maana onyo haliji bure.
Because a warning doesn't come futilely.
Petro
Peter
akawa mwepesi wa kusikia.
was easy to hearken.
Alipoambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani,
When he was told, go back, you are the devil,
hakunena kitu, akarudi.
he never spoke anything. He went back.
Akajua mimi nimekosa leo.
He knew I'm wrong here.
Nimekosa kweli.
I'm wrong.
Yeye anajiona anatetea Yesu, anatetea Bwana Yesu,
Truly, he feels he's defending the Lord Jesus.
lakini akajua nimekosea.
But he knew I've made a mistake here.
Sasa kama nimekosea, je, nirudi nyuma niende kabisa?
Now, if I've made a mistake here, should I go totally and disappear?
Na Mwokozi ni huyu.
And the Savior is next to me.
Akamfuata, akamfuata, akamfuata.
He followed him and followed him, continued following him.
Yesu anamwangalia tu, akajua Petro ameonyeka huyu.
Jesus was looking at him. He knew Peter has received a warning.
Nimemwambia rudi nyuma, wewe ni shetani, lakini bado anapenda, bado anafuata, bado anafuata.
I've told him, go back to the devil. But he still loves. He still follows. He still follows.
Haingii kwa lile kundi la wanafunzi, lakini Yesu akisimama pale anahubiri, naye yuko kando hapo
He doesn't get to the assembly of the disciples. But when Jesus stops next to him, preaching, just aside, listening to the teachings.
anasikiliza.
Listening to the teachings.
Na Yesu anamuona, anamuona.
And Jesus was singing. He was singing.
Mwisho akamwambia Petro, njoo hapa.
Jesus said, Peter, come here.
Je, unanipenda?
Do you love me?
Sema ndio.
He said, yes, I love you.
Nakuuliza, je, wanipenda?
I'm asking you, do you love me? He said, yes, Lord.
Akasema ndio Bwana.
I'm asking you, do you love me?
Nakuuliza, wanipenda? Jua.
Lord, you know very well.
Wewe Yesu unajua wewe.
Jesus, you know.
Moyo wangu uko wazi kwako.
My heart is very open unto you.
Kama sipendi wewe unajua.
If it were not love, you would have known this.
Na kama napenda wewe unajua.
If I don't love, you know very well.
Wewe unajua Bwana, moyo wangu waujua.
You know very well. You know my heart openly.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaona kweli ndani ya Petro Kupenda kuko, alijikwaa lakini kupenda kuko.
Jesus saw truly in Peter The love was present there. He stumbled, but he loves.
Na ishara ya kupenda ni kwamba amekubali kuonyeka.
And the sign to love is he has accepted the warnings.
Nilipomwambia rudi nyuma, wewe umekuwa shetani, hakuchukia akaenda, hakuzira, aliendelea kusikiliza maonyo.
When I told him, go back to the devil, he never offended and went away. He never boycotted. He continued listening to the warnings.
Akajua huyu amependa, huyu ni mwanafunzi huyu.
He knew Peter's love. This is a disciple now.
Akamwambia Petro, kutoka leo ulifungualo chini ya jua litakuwa limefunguliwa juu, na ulifungalo chini ya jua litakuwa limefungwa juu.
He told him, Peter, from today, what you lose on earth shall be loosed in heaven too. And what you bind on earth shall be bound in heaven too.
Funguo ndio hii.
The keys are here for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe uishi humu, ufanyayo ni kinyume kabisa na Yesu mwenye uwezo wa kuokoa na dhambi hiyo ipo.
Why should you stay here? What you do is totally contrary. And Jesus with the power to save you is there.
Usiseme nimeshindwa na dhambi, ulevi umenishinda.
Don't say I'm overcome by sin. Alcohol has overcome me.
Yale ya kukuokoa yanaponenwa, je, unapenda?
What to save you? Whenever it's spoken unto you, do you love?
Wewe wasema nitawezaje?
You say, how will I manage this?
Ulevi huu tangu baba zangu.
The drunkenness from my fathers.
Hawa wanasema tuokoke, na wao walitembea huko ndio wakaja kuokoka baadaye.
They say we may be saved. And they walked to the world and came to salvation later.
Ndio utaona kijana wawezwa na shetani, maana umwalimu.
That's why the men are deceived by the devil. Because you are a teacher in.
Wasema hao wahubiri wanasema tuache kuzini,
You say, the preacher say, I forsake adultery. We should not go to liquor.
tusilewe. Sasa tutapataje ushuhuda wa kushuhudia kesho?
Now, how will you get the testimony to tell tomorrow?
Tutasema tumeokoka, tuliokolewa na nini?
We'll say we are saved from what?
Mama anakuambia huu ni moto, ni sawa sawa na mwana mdogo.
Like a young child.
Usitie kidole, ni moto huo, eh?
Don't put your finger in this fire. This is fire.
Unawaka, taa yawaka bila.
Okay, it's burning and burning.
Au moto unawaka, mwana anaambiwa usiguse, hiyo ni moto.
Maybe you are told, don't put your finger on that fire.
Ni moto.
Is it fire truly?
Lakini anataka kujua kwani unachomaje?
But he wants to make sure, how does it burn?
Yeah.
Okay, then he starts crying. Okay, this is a master here.
Mwalimu ameambiwa usiingize kidole.
He has been told, don't put your finger on that fire.
Na mzukulu wangu pale kakomu, lakini kerefu,
I have my grandchild there. Very brave.
akigusa kitu kumwambia moto, hiyo hatagusa siku zote.
When he touches something, you tell him that's fire. She'll never repeat any other day.
Maana siku moja inaonekana aliambiwa, alikatazwa kugusa kitu na wazazi wake huko nyumba yao, na akagusa akachomeka.
Because one day, it sounds she was denied to touch something by the parents in their home, and she touched and got burnt.
Hata kama kitu si cha kuchoma,
Even if it's not burning,
hata ni kikombe anashika, ukamwambia moto, amekiacha tayari.
just a cup, you tell her it's burning, she'll leave it straight away.
Hata amekishika akichomile, ukamwambia moto moto, amekiacha kitambo na atapita na kando, maana anajua moto unachoma.
It doesn't burn, but you tell her it's burning, she'll forsake it very, very, and pass by side. Because she knows the fire burns.
Amen.
Amen.
Alionywa na akaonyeka kwamba moto usiuguse, moto usiuguse, unachoma mtu.
She was warned, then she received the warning that you should not touch the fire. The fire burns somebody.
Ameonyeka yeye.
She has received a warning.
Haleluya.
Hallelujah.
Na babaka amemzoeza,
And her father has developed that character in her, that when you get to the vehicle, you need to belt her.
ameonyeka kwamba ukiingia kwa gari ni ufunge mkanda. Mara nyingine tunapokuja kanisani naye anaingia ndani.
At times, when you come to church, she gets to the vehicle.
Sasa siku moja baba akamwambia acha nimfunge mkanda, maana gari aweza kufanya hivi, maana hataki kubeba, anataka naye aketi kiti chake.
Okay then. One day, her father told her, let me belt you up, because the devil can... She wants to sit on her own chair.
Sasa mkanda wafanywa hali ya kuwa nao unapitia na hapo.
Now the belt, you have to put the belt this side.
Leo hata akaingia kwa gari, usipofunga mkanda atalia sana.
Today, when she gets to a vehicle, if you don't belt her, she'll cry so much.
Yeah. Ni nini?
What is it?
Hajafungwa mkanda.
She has not been given the belt.
Na ni kitumbo tumbo tu kiko hapo. Lakini kimejua mkanda, gari paka ufunge mkanda ndio huwezi kuanguka.
But she knows a belt. When you get the vehicle, you must have a belt. That's why you can't fall down.
Hivyo amefundishika hivyo, na mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
That way she has received a warning. And how you bring a child is how you'll be tomorrow.
Amen.
Amen.
Watoto wenu wadogo msikae nao hati hajui kitu.
Your kids don't just say he doesn't know anything.
Unafanya mambo yako unasema hajui kitu.
You do saying he doesn't know.
Kako humu kanajua gari ni ufunge mkanda.
Young but knows you need to belt in the vehicle.
Na kako humo kambilikimo kako humo.
And very young. Very young.
Na tayari kamejua moto unachoma.
Already she knows the fire burns.
Alafu wewe unafanya mambo yako unasema hajui kitu. Anajua kitu.
Then she knows something. Don't pretend.
Ndio msikoseshe watoto.
Don't mislead your children.
Amen.
Amen.
Wao wanafundishika haraka sana.
They receive the teachings very fast.
Mbona wewe ukae humu katikati ya kusanyiko na ufanyao ya kinyume na yale ambayo unahubiriwa, na Yesu aokoaye yuko?
Why should you stay in the congregation and what you do is contrary to what you are preached to? And Jesus who saves is very around here.
Maana wewe huonyeki, hufundishiki.
Because you don't receive the warnings and you are a master.
Umwalimu ufanyao ni kinyume kabisa.
What you do is totally contrary.
Shetani anakutumia kwenda kwa machafu, kwa mabaya.
The devil enslaves you to evil and defilement.
Na ndio ulimwengu wa leo umechukia kweli.
And that is the present world hating the truth.
Ulimwengu wa leo umechukia kweli.
The present world has hated the truth.
Unapenda mahubiri yaliyo tambarare.
You just love the cheap and soft preachings.
Utabarikiwa, utapona, lakini neno onyo, ulimwengu umekataa onyo.
You shall be blessed. You shall be healed. But a warning. The world has rejected a warning.
Haleluya! Ndio maana shetani anatawala wanadamu.
Hallelujah. That's why the devil is ruling the human beings.
Hata kanisa la Mungu leo analitawala.
Even the church of God today, he's ruling.
Ndio utaona watu wako humu kwa sababu hawaonyeki, wanapenda dunia.
That's why people are here. Because they love the world.
Onyo likija wamechukia, wanataka mahubiri mteremko.
When a warning comes, they are offended. They want soft preachings.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo tena, alafu twende kwa Yakobo 1.
Read for us again the same. Then you go to James 1.
Je, wewe una roho ya walimu?
Do you have a master spirit?
Mbona ukae katikati ya kusanyiko mahali watu wanafanikiwa, wanaingia kwa baraka, kwa kubarikiwa, wewe mtu mkavu kila siku?
Why should you stay in the congregation where people get to blessings and being blessed? You are just dry all days.
Hili la kubariki hili, kumtolea Mungu zaka na shukurani na kushiriki mijengo, ndio njia ya baraka hiyo.
They want to bless you here. Giving unto God tithe and thanksgiving and partaking in the construction. That is the way to blessings.
Je, unapenda mafundisho kama hayo au unachukia?
Do you love such teachings? Or you're offended?
Au wasema tutafanya masikini,
Or you say you will be made poor?
taweka nini akiba?
When will I save myself?
Sisi tunaweka akiba zetu mahali nondo hawezi kula.
We keep our savings where no moth can reap.
Tukimtolea Mungu zaka na tunaweka hazina kwa Mungu.
When you give unto God tithe, you are keeping your treasures unto him.
Haleluya!
Hallelujah.
Mahali nondo hakuli.
Where the moth can't destroy.
Ndio ukiona uingii kwa baraka na uko katikati ya kusanyiko mahali watu wanafanikiwa, ni maana wachukia hili la kuleta baraka hili.
When you still don't get to blessings, and you are in the congregation where people are blessed, because you're offended with what brings blessings.
Hupendi maonyo hili, hulipendi.
You don't love that warning.
Hata wafanya kweli ni kutimiza ile sheria tu, lakini angalia, je, walifanya kwa furaha hapa moyoni?
You are doing this to fulfill the law. But do you do with the joy in your heart?
Haleluya!
Hallelujah.
Au ni kwa kuogopa umasikini, lakini ujaliwe kupenda ile onyo hili.
Or maybe you fear the poverty. But being able to love this warning here.
Onyo linasema leteni zaka kamili ghalani.
Our warning says, bring full tithe in the storehouse.
Onyo linasema toeni sadaka.
Our warning says, give alms.
Onyo linasema watu wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Our warning says, give people things shall be given.
Onyo hilo ni fundisho la Mungu hilo.
That's the teaching of God.
Je, unapenda?
Do you love?
Au linapofundishwa nao unazungumza na wewe?
Oh, when it's taught, you also talk against.
Ndio anasema katika Yakobo 1, msiwe wepesi wa kunena bali wasikiaji.
That's why it says in James 1, don't be easy to speak, but listen first.
Ndio dunia leo inaangamia, maana Wakristo pamoja na wadunia ni wengi wa kunena.
The world is perishing today because Christians with the Gentiles are easy to speak up.
Kama Mungu alisema tusizini, mbona aliumba mke na mume?
If God said we should not commit adultery, why did he create a man and a woman?
Aliumba mke na mume, akasema mtu atacha baba na mamaye, wataambatana, watakuwa mwili mmoja.
He created a man and a woman and said one will leave the parents and cling, become one body.
Mkeo ndiye haki yako, si wa mwingine au mwana wa mwingine.
Your wife is right. Not somebody's daughter or somebody's wife.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuona watu wako katika makusanyiko na shetani na watawala.
That's why people are in the congregation and the devil is having dominion upon them.
Ndio sisi kwa maonyo aliyopewa baba missionary ndio tukaona usalama na usalama.
That's why by the warnings given to our father missionary, we saw the safety and the safety.
Na ukiona wewe uko katikati ya kusanyiko kama hili, lakini ufanyayo yake kinyume, amani hupati kama wengine.
And when you dwell in the congregation, but you do contrary, you don't get peace like other people.
Mahali watu wanaokolewa wewe unaanguka katika mabaya, mahali watu wanabarikiwa wewe huoni mema,
Where people are saved, you get to evil. Where people are blessed, you don't see anything good with you.
unachukia maonyo.
You are offended by the warnings.
Umwalimu pale moyoni.
You are a master in your heart. Read for us.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
And say, how have I hated instruction, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly.
Tusomee Yakobo
Read for us James
1:19, teremka hapo.
1:19 downwards.
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Wherefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. For the wrath of man worketh no righteousness of God.
Wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls.
Semaje?
What does it say?
Muwe wepesi wa kusikia, bali si wepesi wa kusema,
Be easy to hearken, but not easy to speak
wala wa kukasirika.
or get to anger.
Ndio uangalie kabisa, mbona mimi katikati ya makusanyiko, mahali watu wanapata amani manyumbani mwao, mimi ndio nyumba yangu inazoreka vita kila siku.
That's why you look very well. Why in the congregation, where people get peace in their homes, my house is full of battles every day.
Je, yale ya kuleta amani yakinenwa, tii mumeo, penda mkeo.
When the words to bring peace are spoken, be submissive and love your wives.
Unapokaa chini kwa mashauri na mhubiri, hata umujibu kwa mdomo wako, lakini hapa moyoni, je, umepesi wa kunena au mwepesi wa kukasirika?
Whenever you sit with a preacher, you don't answer with your mouth, but in your heart, are you easy to speak or you are easy to wrath?
Hapa moyoni una maswali, anasemaje mhubiri huyu?
In your heart, your question, what is this preacher saying here?
Mimi nimeamua kwenda kwetu, anasema nikae nivumilie.
I've decided to live. He's saying I stay here and persevere.
Hata anaomba kweli, lakini hapa moyoni wanena hapa.
The preacher is praying truly, but in your heart you're speaking out.
Umeachana na yeye.
You've already parted with him.
Dhamiri zenu si nia zenu si moja.
Your mind is not common.
Mharaka wa kunena na kukasirika.
Easy to speak out and get wrath.
Mwalimu wewe.
A master you are.
Ndio utaona katikati ya makusanyiko mahali watu wanapata amani, wewe amani hiyo haikufikii, maana umwepesi wa kunena na kukasirika.
That's why in the congregation, where people get peace, that peace doesn't reach you because you're easy to wrath and speak out.
Na hiyo inaitwa roho ya walimu.
And that is a spirit of masterhood.
Ndio Pastor Smith anashuhudia hapa, anapita mbele ya mchungaji Msaidi, baba yetu, mtumishi wa Mungu.
That's why Pastor Smiley testified here. She was passing by our father Musa Idi, the servant of God.
Yeye hata ana leso, hata hajui imeandikwa nini.
She had a leso. She never knew what was written on the leso.
Kila siku ana mashauri, nyumbani kwangu kuna tabu.
Every day counseling problems in my home.
Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, hebu simama dada, hiyo leso umeandikaje hapa?
But the man of God told her, stop there, sister. What have you written on your leso there?
Nimezoea mashaka yangu.
I'm used to my problems.
Oh, kumbe ndio najua kwa sababu gani wewe tunakuombea upone.
Okay. I know that's why you are suffering.
Kumbe umekubali kuwa na mashaka.
So you've accepted to have the afflictions.
Haya, enda nyumbani kwako, alafu uje uniambie haya mashaka umeyazoea kwa nini?
Now go home. Then come back. These problems. Why are you used to these problems?
Na kwa nini yanakaa na wewe?
And why do they abide in you?
Mungu akamjalia,
God enabled her.
hakusema kitu, hakukasirika, hakusema mbona ananiaibisha mbele za watu, mbona hangeniita kando.
She didn't say anything. She never got to wrath. She never said he's ashaming me before people. He would have singled me out.
Ndio mimi nawashuhudia, nilikuwa mtu wa kukasirika hapa.
That's why I testify to you, I was angry every day here.
Missionary akija hapa asubuhi, wandugu wahubiri wanakuja wanamzingira, Bwana asifiwe mzee, Bwana asifiwe mzee, Bwana asifiwe sana wandugu.
When missionary comes in the morning, the preachers come, praise God mzee, praise God mzee, praise God so much, brethren.
Naye alikuwa akisikia kuonya mtu, hasemi ati ndugu njoo kando, ni ya kando, lakini Roho amemuongoza kukuonya.
And he used to feel like warning somebody. He doesn't say, come aside, brother. But the Spirit has led him to warn you.
Hata kama wandugu wako, Bwana asifiwe mzee, anasema we Rimba, una amani nyumbani kwako, maana wewe ni mke.
Even if brethren are there, he says, remember, you don't have peace in your home because you're a woman. Okay.
Mimi nitatoka pole pole, maana anaonya mwingine hivi.
I'll sneak out slowly because you're a woman.
Maana wewe ni mwanamke. Maana mwanamke
Because a woman
ndiye wa kutegemea mwanamume.
depends on the husband.
Ikiwa wewe ukiulizwa leo hakuna unga, wasema sasa waniomba mimi nipate wapi?
Now, if you are told no flour, then you say you have no place to.
Na mtu mama ndiye wa kusema nipate wapi?
And it's a woman to say, where will I get it from?
Lakini mwanaume wasema mimi nipate wapi? Sasa waniomba.
But a man, you are saying, where will I get the money from?
Mwanaume huenda hata akakopa, unaaminiwa.
A man, you go and borrow. You are trusted so much.
Mwenye duka atajua ataleta kweli, maana ni mwanaume huyu.
The shopkeeper knows you'll bring the money because you're a man.
Wewe kama unasema nipate wapi, huyo mama afanyeje?
Now, if you're saying, where will I get the money from? What will the woman do?
Basi wewe mwanamke wewe.
Now you are a woman there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nitarudi nyuma pole pole.
I'll sneak and tiptoe backwards.
Naenda workshop pale, basi nachonga.
I'll go to the workshop and carpent.
Maana sijui akitoka yule atakuja mimi.
I don't know whether from him he'll come unto me.
Pepa ananiambia anaibisha watu.
The devil tells me he's ashaming people there.
Si angemvuta kando.
He would have singled him out.
Yeye ndiye alifundisha mashauri ya wawili.
He's the one teaching counseling for two.
Tena yeye ndiye leo anaonya mwingine katikati ya wengi.
And again, today he's warning someone in the midst of many.
Maana anajua unyonge wa huyu, hata mwingine anao na mwingine anao.
Because he knows your weakness, someone also has it, and someone else has the same weakness.
Huyu aweza kuwa anafundishwa mbele za wengine, lakini ni kwa ajili ya wengine waokoke.
He may be taught before many, but for the sake of the rest to be saved,
Mimi nitatoka hapa.
I'll sneak out of that place.
Ndio manyonge yaliweka kiti ndani ya nyumba yangu, maana ni mwepesi wa kunena ukasirika, na hiyo ikawa ni roho ya laana hiyo.
That's why infirmities stayed in my house. Because I was easy to wrath and speak out. And that was a spirit of a curse.
Basi nilikasirika na baba, hata mtu wa Mungu wa rohoni anayenena hayo kwa ajili ya mema yangu, si kwamba amenichukia tena nimkasirikie.
So I was angry to my father. Even my one is speaking something because of my goodness. It doesn't mean he hates me. Again, I'm angry to him.
Niliona tabu na tabu, na niko hapa headquarter hapa,
I faced problems and many problems right in the headquarters.
na kwa kazi za ujenzi ndio namba 1, lakini Mungu hana upendeleo.
And should it come to construction, I'm leading. But God is no respect of persons.
Nikawahumu nachukia maonyo mpaka Mungu aliponijalia ufahamu wa kujua mbona mimi niko hapa nateta na kweli.
I was here offended by the admonitions till God enabled me to know that. Why am I arguing with the truth here?
Mungu niokoe.
God save me.
Ndio nikaregeshwa nyuma sasa.
That's when I was projected back.
Wewe wasema mkeo, mkeo kila siku ndiye mbaya.
You say your wife your wife every time is bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi nyuma kwa babako na mamako, uliishi vipi?
Go back to your father and your mother. How did you live with them?
Ndio Mungu aliponijalia kufundishika, kuacha kuhukumu wa nyumbani mwangu, kila mmoja akatafuta lake.
When God enabled me to be teachable, forsaking, condemning my own wife, everybody sought for his or her side.
Ndio rehema za Mungu zikaja sasa,
That's when the mercy of God came down.
mzizimo ukaja sasa.
And the coldness came.
Bwana akanijalia sasa kupenda maonyo.
The Lord enabled me to love the warnings.
Mbona mimi ni mdadisi?
Why am I scrutinizing so much?
Missionary ahubiri, mimi ni dadisi.
Missionaries to preach, then I spy around.
Aliambiwa na nani?
Who told him? Okay.
Jumatano moja tukatoka hapa kwetu pale.
One Wednesday we left our home.
Pale napoishi kuna nyumba jirani hapa.
Just neighboring my home here.
Nilitoka hapo nikapata pale tayari. Jumatano moja tukaja.
One Wednesday we came.
Tumekwazana kwazana, hata kila mmoja roho imekuja nyuma.
We offended and disagreed somewhere. Everybody was disagreed somewhere.
Tulipoketi hivi na mchana huo mwenzangu hakutoka mpaka jioni.
When we sat down, and that afternoon, my wife never left the whole day.
Tulipoketi hivi ndani ya kanisa, missionary akaanza tayari na hayo yetu.
When we sat in church, missionaries started with our affairs.
Wengine hata mmekuja kanisani lakini huko nyumbani mmeshinda hamna amani.
Some of you have come to church, but at home you don't have peace with you because
Maana na wakati huo kulikuwa hakuna simu za rununu kwamba amepiga simu.
and that time we never had no phone that she had called missionary.
Hivi wengine hata mmeketi humu lakini mmekwaruzana hamna amani.
Some of you are seated here, but you are disintegrated, no peace.
Na ili mbarikiwe mpaka muwe na amani.
And for you to be blessed, you must have peace.
Msameheane, msihukumiane.
Forgive one another. Don't condemn one another.
Na hiyo ndio injili ya wakati wa harusi yangu hii.
And that is the gospel during my wedding. You are marrying each other.
Mnaoana msiwe watu wa kuhukumiana haraka.
Don't condemn each other easily.
Sitaisahau mpaka kesho.
I'll never forget my future.
Mnaoana ndio injili alihubiri hapa missionary.
You are marrying each other. That is the gospel he preached during my wedding.
Mnaenda kuoana vijana leo, msiwe watu wa kuhukumiana haraka.
You are going to marry today. Don't people who judge one another easily.
Muwe watu wa kuvumiliana na kusameheana.
Be people who persevere and forgive one another.
Kila mmoja ni mwanadamu, hakosi unyonge.
Everybody is human. He must be having a weakness.
Msiwe watu wa kuhukumiana haraka.
Don't be people who condemn one another easily.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio ilikuwa weakness yetu kubwa sana.
And that was the greatest weakness.
Kila mmoja ni muhaki.
Everybody is righteous.
Haya, mimi nikawa mnenaji, si msikiaji, mwepesi wa kunena na kukasirika.
Okay, then for me, I used to speak out instead of hear. Easy to speak and wrath.
Nikaona niko hapa hapa, siingii kwa mema, siingii kwa baraka, siingii kwa amani, mpaka Mungu aliponijalia.
I was right here, not getting to good things. I don't get to blessings, not getting to peace, till God enabled me.
Nilikuja hapa kushindana mimi?
Did I come here to argue truly?
Si nilikuja hapa kufundishwa niokoke.
I came here to be taught and be saved.
Hii ni roho gani hii ya walimu hii?
Which type of spirit is this? Masterhood.
Si ndivyo nilivyoshindana na babangu?
That is how I argued with my father.
Hata ametuita atuonye, watoto wangu nataka muwe na akili.
He had called us to warn us. My children, I want you to be very bright.
Baba alikuwa hivyo, lakini alikuwa ni mtu wa kutufundisha.
My father used to teach us very well.
Hata fimbo ya baba mimi sijui.
I was never beaten by my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupigwa tu pu pu pu.
Being beaten.
Wao walitulea kwa maonyo.
They read us through the warnings.
Ni siku moja tulichanganywa.
It's only one day we were mixed up together.
Alitupa fimbo hivi na nikawa niko karibu na mwenzangu. Na yeye ndiye alikuwa ametunda machungwa.
I was next to my brother, and he's the one who had picked the oranges.
Nikakimbia mbio, niliporusha mkono hivi fimbo ikanipata.
I was running now, then he hit me with a stick
Maana yeye mwenzangu ametunda machungwa na bado haijakomaa.
because my brother picked the premature oranges.
Pale kwetu kwa ile nyumba mwaona kulikuwa kumejaa michungwa na michenza tele tele.
The oranges and the tangerines are there in our homestead.
Na ilikuwa ni ya baba yote.
It all belonged to my father.
Lakini michenza michungwa yote ilienda.
But all the tangerines and the oranges,
Maana wazee walikuwa wanapata pesa, lakini pesa hizo hawaonyeki kwa Mungu.
because the elders used to get the money, but they are not receiving the warning to God.
Wanaoa vijana wa watu wadogo wadogo na kunyang'anyana wake.
They marry people's girls and taking other people's wives.
Kwa kutoonyeka, hukumu ikaja, michungwa hakuna, mikorosho hakuna.
Through not receiving the warnings, the condemnation came, no oranges.
Bado munazi nao wasipoonyeka, nao uko hatarini nao mnazi.
Now it's only the coconuts. At risk also the coconut.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nashukuru Mungu wameanza kuifahamu kweli.
But I thank God. They have started knowing the truth.
Je, wewe mwepesi wa kunena na kukasirika?
Are you easy to speak and getting to wrath?
Mbona uwe katikati ya kusanyiko?
Why should you be in the congregation?
Na yanayokuandama ni mabaya, ni kutofaulu.
And what is pursuing you, failing, and do you receive the warnings at home?
Je, waonyeka nyumbani mwako kutambua huyu ni mke anataka kuheshimiwa na kupendwa?
Recognizing this is a woman to be honored and loved.
Huyo mke ndiye atafute chakula, auze viazi, aende kulimia.
The woman to seek food, sell the potatoes, go and do.
Wewe ukiamka na njia zako.
When you wake up, you just walk around the street.
Wewe ukifanya kibarua, pesa yako haifai nyumbani.
When you work, your own money, you don't serve your home.
Je, huko ni kuonyeka huko?
Do you receive the warning that way?
Haleluya.
Hallelujah.
Huonyeki kwa la Mungu linasema penda mke.
You are not receiving the warning to love your wife.
Utabarikiwaje nyumbani?
How will you be blessed at home?
Huyo mke ndio umemwacha, yeye ndiye ajue watoto wanakula nini, kalamu itatoka wapi.
You've left your wife to seek the food where the pen will come from.
Tena wamtaka awe mwaminifu.
Then you want her to be honest.
Kivipi?
How?
Wamtia dhambini.
You get her to sin.
Ndio ukiwa hivyo, utaona la Mungu likija linanenwa, penda mkeo, utaona mtu akukasirika na kuwe.
When you are that way, when the word of God is ministered unto you, you'll be angry every day to your wife because you don't execute the word.
Maana hulitendi. Je, ni wewe mwenye kukasirika na kuwa mwepesi wa kunena?
Are you the one who is angry and easy to speak out?
Tusomee Yakobo huyo huyo.
Read for us. James.
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yenu, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Basi kupokea kwa upole.
Wherefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. For the wrath of man worketh not the righteousness of God. Wherefore, lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Pastor Simili alipoonyeka, ndio mnasikia anashuhudia mema yakaingia nyumbani.
When Pastor Smiley received the warnings, you hear her testifying the goodness came to her home.
Hakusema kitu.
She never spoke anything.
Alipoambiwa dada, kumbe mashaka yanadumu na wewe kwa sababu umeyachagua, hata unayaita yako, nimezoea.
When she was told, sister, so you are suffering because you've chosen them. In fact, you call them your own, you are used to them.
Na Yesu alikuja kuokoa watu na mashaka.
And Jesus came to save people from their afflictions.
Wewe wasema nimeyazoea, maana yake umeyavaa.
You say you are used to them. The meaning is you are wearing them.
Haya, enda uje uniambie kinachofanya hata umezoea mashaka ni nini?
Now go, come tell me later why you used to problems.
Akajaliwa kupenda, akajaliwa kusikia.
She was unable to love and unable to listen.
Amen.
Amen.
Hakukasirika,
She was never angry.
hakunena mbona niaibishwe.
She never spoke anything. Why is he ashamed of me?
Akalichukua hilo onyo, akajaliwa kupenda onyo.
She took that warning and enabled to love that warning.
Hakusema nimeaibishwa, nimefedheheshwa mbele za watu.
She never said, I'm dismayed before people.
Akapenda,
She loved.
akarudi.
She came back again.
Hata afunuliwe ni maana alipenda, hakuchukia.
To be given the revelation because she never hated.
Akajaliwa kupenda neno la kuokoa roho yake na nyumba yake.
She was enabled to love the one that saved her soul in the house.
Yesu akamtembelea.
Jesus visited her.
Wewe si ulitukana baba, ni jizee aliwezi kuokoa.
You insulted your father, an old man that can't save the home.
Ndio mumeo amefanya jizee.
That's why your husband is made old in nature.
Alipoombewa leo ni mema ndani ya nyumba.
When she was prayed for, today good things full in the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana onyo lilipokuja
Because when a warning came,
hakukasirika, akajaliwa kupenda.
she was not angry. She was enabled to love.
Hakuwa mharaka wa kunena,
She was not easy to speak out.
akajaliwa kupokea.
She was enabled to receive.
Na hii roho inayokupa kunena na kudadisi, wasikia umekosana na mhubiri, maana amekemea jambo, maana amezunguka mpaka roho amempa kugusa unyonge wako.
And the Spirit giving you to spy around, you feel you part with the preacher because he's touching on your weakness.
Je, unapewa kupenda au kinachotangulia ni vita moyoni?
Are you given to love? Or what comes first is battles in your heart.
Hii roho ni mbaya ya kupoteza.
This is a very bad spirit to make you perish.
Mabaya hayatatoka nyumbani mwako, mabaya hayatatoka maishani mwako, kufaulu hutakufikia.
The evil won't leave your home. The evil won't leave your life. You'll never succeed in life.
Katikati ya kusanyiko watu wanapopewa kufaulu na Bwana Yesu, wewe utaona kufaulu hakuji, amani haiji, uzima hauji.
In the congregation where people succeed, no success will come unto you. No peace will come unto you. No life will come unto you.
Maana dhambi yako roho anapoinena wazi, wasikia umefedheheshwa.
Because when the Spirit is ministering, you feel dismayed.
Hata unaweza kuwa umeungamaji mzuri, lakini ni baada ya umeenda nyumbani.
You may be confessing very well. But after going home, but look very well.
Lakini angalia, je, onyo linapokuja unapewa kupenda kwanza?
When the warning comes, are you given to love first?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
ndio tusomee tumalize na Yakobo 3:1.
That's it. Read for us. James 3:1.
Una roho inaitwa walimu.
You have a spirit of masterhood.
Naye anasema ndugu, msiwe walimu wengi, msiwe walimu wengi, msije mkapata hukumu iliyo.
And he says, brethren, don't be many masters. Don't be many masters, lest you get the great condemnation.
Msiwe walimu wengi, msiwe walimu wengi.
Don't be many masters. Don't be many masters.
Mwalimu ndiye anapenda kusikizwa kila saa.
A master is one who is listened to every time. Okay.
Tusomee.
Read for us.
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
My brethren, be not many masters, and knowing that we will receive the greater condemnation.
Msiwe walimu wengi.
Don't be many masters.
Bwana wewe kwa mwengi umwalimu.
Why are you easy to speak as a master?
Ndio maana utajikuta ndani ya wokovu mahali watu wanaokolewa, wewe hushindi dhambi.
That's why in salvation, where people are saved, you don't overcome sin.
Maana dhambi inapohubiriwa wasema nitashindaje?
Because when sin is preached, you say, how will I conquer this?
Vijana tutaokokaje?
Young men, how will you be saved?
Na dunia imeharibika.
And the world is corrupted.
Dunia iharibike, lakini waaminio Bwana Yesu watatembea juu ya bahari.
The world to be corrupted, but those believing in the Lord Jesus shall walk upon the sea.
Dunia ni bahari, lakini hutazama, maana Yesu ndiye atuokoaye.
The world is a sea, but you behold, because it's Jesus saving us.
Mwamini yeye, useme hata mimi nami Yesu niokoe katika ujana wangu niwe salama.
Believe in him. You say, I too, Jesus save me. In my youthful life, I be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Nipe uwezo, ujaliwe kupenda.
Give me the power. Be enabled to love.
Mumezongwa na shetani, amewajaza anasa na kila uchafu, maana mwachukia maonyo na mafundisho ya kuokoa roho zenu.
You are disturbed by the devil. He has got you to defilement because you are offended by the teachings to save your souls.
Yakinenwa mwachukia, mmekuwa walimu.
When it's spoken, you're offended. You are masters.
Haleluya!
Hallelujah.
Na anasema msiwe walimu wengi, maana mtapata hukumu iliyo kuu.
And he says, don't be many instructors, because you'll get the great condemnation.
Yesu kweli alikuja kuokoa, lakini ni wale walio wepesi wa kusikia.
Truly, Jesus came to save, but those who are easy to hearken.
Hawakuokoka siku za Bwana Yesu, maana walikuwa wadadisi.
They were not saved during the Lord Jesus because they used to spy.
Wasema sisi tu wenye dhambi, sisi ni wana wa Ibrahimu.
You say, we are sinners. We are the children of Abraham.
Wasema tutaifahamu kweli, tulikuwa lini kuwa watumwa sisi?
You say, we know the truth. When were we slaves?
Yesu akawaambia ninyi mkifahamu kweli itawaweka huru.
Jesus told him, once you know the truth, you shall be delivered.
Wakachukia, tulikuwa watumwa wa nani?
They were offended. We were slaves to who?
Wasema tutakuwa huru sisi.
You say you'll be free. Okay.
Hawakuokoka.
They were not saved.
Maana la Mungu walichukia, hawakupenda, wakajivunia elimu walionayo tangu baba zao.
Because of God, you offended. They never loved. They were proud of the knowledge they had like their fathers.
Wakati Yesu alikuja kuwaokoa.
At the time Jesus came to save them.
Basi hata leo Mungu akujalie kuwa mwepesi wa kusikia, akuponye kule kuwa mwepesi wa kukasirika.
So even today, God to enable you to be easy to listen and heal you from getting to wrath.
Haleluya!
Hallelujah.
Na utarithi mema mengi kwa Bwana Yesu.
And you will inherit many good things from the Lord Jesus.
Anafanya kazi na wapendao walio wepesi wa kusikia, ambao ndani wana roho ya wanafunzi.
He works with those who love, those who are easy to hearken, who are disciples in their hearts.
Rudi nyuma ni shetani. Petro akasema, Bwana, niende wapi?
Go back to the devil, Peter. He said, Lord, I go where else?
Na wewe una maneno ya uzima.
And you have the words of life.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe ni mwalimu ndani yako?
Are you a master inside?
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe ni mwepesi wa kusikia au wa kunena na kukasirika?
Are you easy to speak and get to wrath easily?
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, niponye roho ya walimu,
Tell the Lord just this afternoon, heal me the spirit of masterhood.
uniponye roho yenye kukasirika, iliyo nyepesi kukasirika, unijalie kuwe yule mwepesi wa kusikia na kuona, ili niwe salama.
Heal me the spirit that is easy to wrath. Enable me to be easy to hearken, that I may be safe.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufurahi tena, tusimame, tusimame.
We stand up. We stand up.
Tuliitwa na Bwana Yesu tuwe salama.
We were called by the Lord Jesus to be saved.
Ndio maana aliacha enzi aje chini ya jua.
That's why he forsook the throne and came under the sun.
Ndio roho anaugua hivyo.
That's why the spirit is suffering that way.
Lengo kila mmoja afikie mema, kila mmoja afikie amani.
Everybody to have good things in him. Everybody to have peace.
Na hata kama uliona amani leo huioni tena, umeacha kusikia, umerudi mwenye kukasirika, umerudi kuwa mwenye maswali, umerudi kuwa mwalimu, unafundisha badala ya kufundishwa.
If you saw peace, today you no longer see peace. You forsaken listening. You are easy to angry. You are easy to questions. You've gone to a master. You are teaching instead of being taught.
Zaenda wapi? Tunapata nini?
Where does it go? What are we getting back?
Umekuwa mwalimu wewe.
You've become a master, you are.
Haleluya!
Hallelujah.
Rudi kuwa mwanafunzi, kataa kuwa mwalimu.
Come back to discipleship. Reject to be a master.
Mwalimu hafundishiki, maana kazi yake yeye ni kufundisha.
A master doesn't receive the teachings because his work is teaching.
Hata jambo limemshinda huwa hasemi.
When it's overcome, he doesn't say out.
Wajua hao walimu wana techniques wanapewa kule kwa Teachers College.
You know, the teachers are given the strategies.
Mwanafunzi akiuliza swali na wewe unaona saa hiyo mpaka uende ukafanye revision, unamwambia nakupa homework, nataka unipe jibu kesho.
When a student asks you a question and you feel that time, it's until you go and research something. You tell him, I'm giving you the homework. Go and bring me the answer tomorrow.
Go home, make a research, Nataka unipatie jibu.
Nenda ufanye utafiti uniletee jibu.
Wataka kuwa spoon fed kwa mpaka lini?
You want to be given, yet it's him.
Kumbe ni yeye Amen, amechallenjiwa.
He has been challenged.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu kesho anakuja, maana anaenda kuchakura vitabu.
Then tomorrow he'll come. Because he'll go and search in the books.
Akija kesho,
When he comes, okay,
nilikupa kazi jana.
I gave you an assignment yesterday.
Elisha, nilikupatia kazi jana, Okay, nipatie jibu.
Elisha, I gave you the assignment, okay? Give me the answer here.
Okay. Haya sasa.
Okay then.
Mtakuwa watu wa kulishwa kijiko mpaka lini?
Will you be fed every day?
Wanajua hao pastor.
They know, teachers.
Alafu anawafundisha.
Then he'll teach you.
Hakuna aliye mwalimu.
No one is a master.
Amen.
Amen.
Tufurahi tena tu.
Tufurahi tena tumsifu.
Oh, tuamini kwake.
Oh,
Tufurahi tena
Mungu wetu.
Mungu wetu wa
Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Haleluya, tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena Mungu wetu wa
Wandugu, tufurahi tena tumsifu.
Oh, tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa
Wamama, tufurahi tena tumsifu.
Tuamini kwake.
Tuamini kwake tena tumsifu.
Tufurahi tena
O Mungu wa zamani,
Oh, Mungu wetu.
O Mungu wa zamani,
Oh, Mungu wetu.
O Mungu wa Ibrahimu,
Oh, Mungu wetu.
O Mungu wa Yakobo,
Haleluya, Mungu wetu.
Mungu asiyebadilika, Mungu wetu.
Mungu wetu.
O Mungu wa zamani, Mungu wetu.
Mungu wetu.
O Mungu wa zamani, Mungu wetu.
Mungu wetu.
O Mungu wa zamani, Mungu wetu.
Mungu wetu.
O Mungu wa uzima, Mungu wetu.
Mungu wetu.
O Mungu wa uzima, Mungu wetu.
Mungu wetu wa zamani.
O Mungu wa amani, Mungu wetu.
Mungu wetu wa zamani.
O Mungu wa amani, Mungu wetu.
Oh, Mungu wetu. Oh, Mungu wetu.
O Mungu wa baraka, Mungu wetu.
Mungu wetu wa zamani.
O Mungu wa baraka, Mungu wetu.
Oh,
O Mungu asiyeshindwa, Mungu wetu.
Mungu wetu wa
O tufurahi tena tumsifu.
Haleluya,
O tuamini kwake.
tufurahi
O tena tumsifu.
oh, Mungu wetu.
Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Ae tena
Oh, tuamini kwake sote.
tufurahi tena
Oh, tumsifu Mungu wetu.
oh, Mungu wetu.
O Mungu wa zamani, Mungu.
Haleluya,
O Mungu wa zamani, Mungu wetu.
haleluya,
O Mungu wa amani, Mungu wetu.
haleluya,
O Mungu wa msamaha, O Mungu wa msamaha, Mungu wetu.
haleluya.
Mungu asiyeshindwa,
Mungu wetu.
Mungu wetu asiyeshindwa, Mungu wetu.
Oh, Mungu Funge macho.
We close our eyes.
Mbona uishi katikati ya kusanyiko kwa hasara?
Why should you live in the congregation and end in a loss?
Na Yesu hana upendeleo.
And Jesus is no respect of persons.
Anasema kila amchaye yeye anaokoka.
He says, whosoever fears him is saved.
Kwa Wayahudi, kwa Wayunani hana upendeleo.
To the Jews or the Greek, he is no respect of persons.
Kila atendaye haki ataokolewa.
Whosoever does righteousness shall be saved.
Kusanyikoni wewe unatenda dhambi kwa anasa, zinaa, chuki, uongo, wakati Yesu alimwaga damu kwa ajili ya utakaso.
In the congregation, you commit sin, pleasures, adultery, hatred, lies. At a time, Jesus shed the blood for the sake of sanctification, because you've not loved.
Maana hujapenda, mwepesi wa kukasirika, mwepesi wa kunena.
Easy to wrath, easy to speak out.
Mwambie Bwana mchana wa leo, nimejua kwa nini katikati ya kusanyiko shetani ananifanya mtumwa wa dhambi.
Tell the Lord this afternoon, I have known in the congregation, the devil is making me a slave of sin, a child in the house, but when your mother warning you, you're offended.
Umwana ndani ya nyumba, lakini mama akionya umekasirika, mwana akifundisha umekasirika, baba akionya umekasirika, huna la baba unalishika.
When you are taught, you're offended. Your father is warning you, offended. You don't have the word of Your father.
Lako ni lako.
Yours is your own.
Mwana huyu utamuona kesho ni hasara.
Tomorrow it's a loss unto you.
Mwanangu, mbona umechelewa?
My child, why are you late?
Umwingi wa kunena, kwani nimefanya nini mimi?
Very easy to speak. What have I done here?
Kwani nimekosa nini mimi?
Where am I wrong here?
Si mimi mama nimekuwa mtu mzima, unanikemea kemea na kunisimamia kama mtoto mdogo.
I'm a grown up. You are lecturing and monitoring me like a child.
Oh, mwepesi wa kunena.
Very easy to speak out.
Mwana huyu kesho utamuona ameingia mabayani.
Tomorrow I'll get to evil.
Utaona mafisi amemuweza.
The hyenas will attack you.
Lakini mwana aonyekaye, nimesikia mama
But a child that receiving the horns, I've heard mama,
si mwepesi wa kukasirika, atakuwa salama.
not easy to wrath, shall be saved.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Umelituma neno lako liokoe, si liangamize. Wewe ulikuja Yesu kuokoa, si kuangamiza. Na umeona ndugu yule, dada yule aliye hapa, aliye nje, katika duniani, katikati ya kusanyiko, anakaa mabayani, tamaa zimemuweza, amani hana, wakati la kumuokoa linanenwa, maana ni mwepesi wa kukasirika. Onyo likija anachukia. Ponya watu wako walio hapa, walio nje, wawe wepesi wa kusikia. Dunia leo imewezwa na shetani, maana wameichukia kweli. Haki inaponenwa wanachukia, wamenyang'anywa kupenda. Ni wepesi wa kunena, si wepesi wa kusikia. Ni wamekuwa walimu. Bwana, ponya roho ya walimu ndani ya wakubwa kwa wadogo, wazee kwa kina baba, kina mama, ndugu kwa vijana, uwajalie kuwa wanafunzi. Mwanafunzi ajapowekewa rongi anapenda mwalimu, anamwendea mwalimu, hapa mbona umeniwekea rongi, nimekosea, naomba unionyeshe hesabu hii. Na mwalimu huwa anapenda mwanafunzi ambaye hakasiriki, anaulizwa hata ajapokosea, ni mwepesi wa kuuliza, wa kutaka kujua njia. Huyo mwalimu humpenda, na ndivyo Yesu anapenda watu wanaopenda kufundishwa. Ponya watu wako Baba, roho ya walimu, umjalie kila mmoja kuwa mwanafunzi. Ulimwitia utakaso, amani, baraka. Roho ya laana uponye watu wako Bwana. Kukasirikia maonyo tangu kwa wazazi wao, wakawe salama. Sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, mbona katikati ya kusanyiko mahali watu wanafunguliwa, mahali watu wanaponywa kwa kuungama dhambi zao, wewe wasema ni aibu?
Beloved, why in the congregation, where people are delivered, where people are healed through confessing their sins, you say it's shame.
Kanisa hii inaaibisha watu, inanena maneno ya aibu.
This church is shaming people, speaking shameful things.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save the sinners.
Mbona mwepesi wa kunena na kukasirika?
Why are you easy to wrath and speaking out, not knowing what you're taught?
Usijue haya yanayoonywa na kufundishwa. Yesu alisema ungameni dhambi zenu kwa nini na kuombeana.
Jesus said, confess your faults to one another.
Msione haya Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Don't be ashamed of the gospel. It's the power of God bringing salvation.
Ukajaliwa kupenda na usikasirike, uonyeke na useme ile kweli ya maisha yako, hata kama kuna ugonjwa sugu utapona.
Should you be able to love and never get too angry? Be receiving the warning and say the truth of your life. Even if there's a callous disease, you shall be healed.
Mwambie Bwana, nimejua kwa nini katikati ya makusanyiko mahali watu wanapata amani manyumbani mwao, mimi ni huzuni kila siku, maana ni mwalimu, sipendi maonyo, sipendi mafundisho, ni mwepesi wa kukasirika na wa kunena, si mwepesi wa kusikia.
Tell the Lord, I've known why in the congregation where people get peace in their homes, it's sorrows every day because I'm a master, I'm not teachable. I'm easy to wrath and speaking out. I'm not easy to hearken.
Uniponye roho hiyo, uniumbie roho ya wanafunzi, niwe mwepesi wa kusikia, si mnenaji.
Heal me that spirit and create in me a spirit that should be easy to hearken and not speaking.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary, tunakuregeshea shukurani Bwana. Ulianza vyema nasi, ukadhihirika maishani mwetu, tukaona utukufu wako mwingi. Mbona ifanani umebadilika na wewe hubadiliki Bwana. Yesu Kristo ni wewe yule jana, leo na milele na milele na milele. Ni wewe yule jana, leo na milele na milele na milele. Samehe Bwana watu wako roho ya walimu, ni wepesi wa kunena. Wewe hujabadilika, unaponya, unaokoa. Lakini ndugu yule ana roho ya walimu, ni mnenaji, si msikiaji. Ponya Bwana watu wako. Yuko humu Bwana, lakini ni mpingaji. Ndio maana anafanya maneno kinyume na ile kweli. Ponya Bwana watu wako, ukawajalie kuwa wanafunzi. Kawajalie Bwana kuwa wanafunzi. Kawajalie Bwana kuwa wanafunzi.
Kawajalie Bwana kwa wanafunzi kwa jina lako tukufu. Wawe wepesi wa kusikia, si wanenaji. Wawe wepesi wa kupenda, si wenye kukasirika. Roho ya laana ya kukasirika, ya udadisi waponye Bwana. Ukawaokoe Baba wa mbinguni. Ukawasamehe na kuwaponya Baba. Roho ya laana inayowapa kukasirika, inayowafanya wawe wepesi wa kukasirika na wanenaji Baba. Wewe unafanya kazi na wapendao. Wawe wepesi wa kupenda, sio kukasirika. Wawe wepesi wa kusikia, si wanenaji. Wepesi wa kusikia ya kuwaokoa roho zao. Wepesi wa kusikia maonyo. Wajalie kupenda Baba, ili wafikie wokovu wako Bwana. Wafikie baraka zako Bwana. Wafikie uzima uliotusumbukia Bwana. Maana wewe ni yule jana, leo na hata milele Bwana. Ukaponya roho za watu wako Bwana. Wawe wepesi wa kusikia, si wanenaji. Wawe wepesi wa kupenda, si wenye kukasirika. Wawe wepesi wa kupenda maneno ya kuokoa roho zao. Wasiwe wepesi wa kukasirika, bali wepesi wa kupokea ya kuokoa roho zao na kuponya roho ya walimu. Sante Bwana kuponya. Sante Bwana kuwapa wepesi wa kupenda badala ya kukasirika. Nashukuru Mungu amwezi kutimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nimeokolewa.
I'm saved now.
Amen.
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 Nimepewa wepesi wa kusikia
I'm being given the ease to listen and loving, not anger and wrath.
na wa kupenda, sio kukasirika. Haleluya.
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Amen.
Funge macho
Close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa
One brother to close with a prayer.
Asante Mungu wetu ishie, Mungu wa mwanzilishi, Mungu ishie ndani ya mtumishi wako Ishmaeli Mwadzombo Rimba. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana ni neno lako usiache kukusanyika. Mungu wa mwanzilishi, umetukusanya, umetuleta mbele za mtumishi wako na ukatuona. Ni kweli Mungu wa mwanzilishi, tumekuwa walimu, tunamfundisha mpaka mtumishi wako. Hatupokei maonyo, hatupokei mafundisho, tunafundisha. Mungu wa mwanzilishi, umeona ndani ya roho zetu, na ninaamini Mungu wa mwanzilishi, kila mmoja aliyedai mbele zako, ninaamini Mungu wa mwanzilishi, kila mmoja aliyeomba mbele zako, umemuondolea roho ya walimu, umemuondolea roho ya kufundisha. Mungu wa mwanzilishi, tazama tunapotoka mahali hapa, tuwajalie Mungu wa mwanzilishi kudumu katika mafundisho haya. Ninaamini Mungu wa mwanzilishi utatusaidia. Nyumba ya mtumishi wako missionary Mzee Elisha, Mungu wa mwanzilishi, na kuomba ukailinde, maana katika nyumba hii ndio tunaokolewa, ndio tunabarikiwa. Mungu wa mwanzilishi, nyumba ya mtumishi wako aliye mbele yetu, ninakuomba ukaibariki, ukailinde, ukamjaze zaidi. Nasi tunapotoka mahali hapa, utusaidie kudumu katika neno lako, utusafirishe kwa amani Mungu wa mwanzilishi, ukatulinde kila tunapoenda, ukatulinde kila tunapotembea, neno lako likadumu ndani yetu Mungu wa mwanzilishi. Asante, maana utatufumua kwa amani, maana tutaweka neno lako ndani ya mioyo yetu, lizidi kutuokoa na kutulinda. Asante kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Amen.
Amen.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua.
Hey Yawe, hey Yawe, twakuinua.